Yeah, machozi pia utoka.
Oh.
Na machozi.
Hey, you guy, kuna time nilikuwa ni siaka ijuani gidhare.
Waga ni liquid, eh.
Tulikuwa tunafikiria ni uchawi mtu wangu. Ndio tukaambiwa hapana. Hajafufuka.
Aya.
Watu walianza analia. Kuna mtu hapa alikuwa amemkosea.
Ile time tutaamua ati tunaenda na rapture.
Mm.
You guys just make sure mi na arrive 2 days before rapture.
Yeah.
'Cause tukiulizwa mnaenda wapi jo?
I think mpaka hapo waga wanazozana because unaambia huyu bwana Thiong'o unajua ako na ranch ngapi? Endelea kutetea wananchi you guy. Kesho yake unakaa umetokea kwa Citizen TV. You know citizens have to understand that we are working.
Yeah.
Yeah.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 500. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo tuko na a friend of the show na a friend wetu from back in the days kuza
Yeah.
Mm.
Ghetto Radio.
Mhm.
Yeah.
Tuko na Patwell.
Mm.
Patwell, of course, the first time I think ni 15 years ago, eh? Ndio tuli yeah, so after 15 years umekuwa globetrotter fulani, si ndio?
Yes.
Mm.
Eh, lazima.
Mm.
Yeah. Yeah, because your story ya Ghetto Radio is about say it was an
Ah.
Oh,
interesting one, yes?
Mm.
yeah, so mi nilijoin Ghetto Radio back in 2010. Walikuwa wanafanya hii interview ya kutafuta exchange program for a teenager to go to Holland, and then the Holland teenager was supposed to come to Kenya.
Yes. Yeah. Yeah.
So tulienda process. We were a lot of teenagers wenye tulikuja hapo, by the way.
Mm.
And I was lucky to be the winner, which I'm grateful Ghetto Radio aliona nyota yangu kitambo.
Yeah. Yeah.
So from there, nilienda exchange program, I went to Holland. It was cold. It was winter time there. But the girl who I exchanged with her, we still communicate. Matter of fact, her name is Anna. So she calls me her sister, which is nice. So we keep in contact. Holland was different. For a teenager, Kenyan, the first time kutoka Nairobi, it was what people call a culture shock. Because I went, it was snow time. Hakuna watu venye nimezoea huku kutembea, hakuna matatu. Mind you, nimemaliza form 4, so niko na ile happy, like, oh my God, tunaenda wapi out and everything.
Yeah.
So it was different. And then bikes. That's the thing we used to tulikuwa tuna ride bikes huko. A lot of people were mama. Everybody's always on a bike going somewhere. So it was different. Nililia the first day. Kaambia Robo, ni wapi huko umenileta, but it was a 1 week thing, so lazima ujikaze.
Enye alikuwa mtoi ukilia ukiwa Holland, 'cause mi naambiaga watu pia, I went to Holland, I think stayed for around 9 days.
Mm. Mm.
Is it 9 days?
Yeah.
Yes. And I loved it. Like I didn't even, although nilienda during the summer, nilienda summer time, alafu kwangu kitu ilinijazz tu ni that level of cleanliness.
Yeah.
I'd never seen it anywhere.
Oh yeah.
Like even till today nikibongaga juu ya Nairobi kuwa chafu, that's the place that mutumia ka springboard. Because hata ukiangalia, ukicompare with a few American cities, because I feel like New York is also dirty.
Yeah.
Yeah.
'Cause wasa nakumbuka ile time nilienda States nikijichocha, nilikuwa ATL, nimetembea kwa streets, nikachukua kiatu nikajifanya hivi kuonyesha say how clean that was. Kuna kuwaga na hiyo image moja raia ni enjoy nayo.
Mm.
Mwafu napenda sana kusifu States, but ilikuwa that clean, eh?
Yeah.
Yeah.
And I felt like Amsterdam was that clean. New York kuna time ukitembeaga unaona hapa kuna kauchafu fulani.
Rapture was there.
Yeah.
Yeah, New York, yeah, New York, New York, yeah.
Kuna uchafu fulani.
New York City, New York City, bro.
New York. How's New
New York
Yeah.
York?
City.
So ndo nashindwa jo, like umetoka, 'cause udem alikuja Kenya, I
Eh.
Huh?
felt like she got the raw end of the deal. Amekuja hapa kuruka mtaro,
You can, sisi ndo
Huh?
kuruka mavi.
tulikuwaga charge na nini kumkatisha lap.
Mm. Mm.
So alikuja alichukuliwa na matri na team yake.
Yeah.
Kulikuwa na pia media team ya Holland. So akakama hapo Sarakasi, tukaingia Eastleigh. I think tulikuwa tunaenda area yenye ulikuwa umetoka hiyo area.
Yeah, Eastleigh Malawa.
Yeah, area ECGS, yes.
Yeah.
So tukamkatisha lap hapo, alafu tukaenda, zile shughuli tulikuwa tunafanya za mavox pop. Yeah, but aliingia kwa matri akasema it's too loud.
So mkaduni mkasema ipunguzwe ama ikabidi azoee.
Mm. Mm.
Ah, ilibidi hakuwa anaongea na mimi, so
Yeah.
I was trying to, unajua tena ilikuwa time zangu za uhuni.
Huh? You're trying to. Yeah, well, you're trying to.
You try to.
Yeah.
Nikaona na shughuli yangu,
Yeah.
Oh.
Uko nataka kutoa hiyo Schengen visa.
jibambe na jibambe, basi.
Oh, so ungemtetea kwa donda?
Yeah.
Oh. Ah.
Yeah.
Mm.
Uko na yeah.
You guys trying to get a better living. As in,
So pia ulikuwa na media team.
Yeah.
Mm.
Pia ulikuwa na follow you na kamera?
Yeah, they had a media team there too because they were recording.
Yeah.
Yeah, so kuna daily, I was doing daily activities what Anna would do. So mostly of hers alikuwa tu kwenda shule, bring her family. The mom used to work at a mortuary, so alikuwa anaosha.
Damn.
Kwani
Yeah.
What? Okay.
walikupatia familia gani? Hey, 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 hey.
Mathake alikuwa anaosha maiti.
Hey!
But in those countries, they actually get paid a lot of money.
Yeah. Yeah.
And she was there for a while, so tuliendanga naye kwa ofisi. Obviously, hakunipeleka kuosha maiti, but she took me to her office. We walked around, akanionyesha Kenya anadoingi, akaonyesha process ya venye mwili ikiingia, how they check and stuff like that. So it was interesting, as I said, for somebody who nimetoka culture yenye mtu anafichanga maneno ya kifo sana, it opened up my eyes to be like, oh, there's this other side of life, you know what I mean?
Yeah.
And she made it seem like, don't be afraid of it. It's going to happen to somebody in your family one day or another. So it's like to embrace. But she was such a nice lady, nice, nice lady.
Okay. So haukuangalia maiti kadhaa, haukuwa too curious kuona?
No, I was not curious at that time. As I said, unajua hiyo uoga nilikuwa nayo bado, sikuwa nimekuwa exposed. And I was also missing home, even if it was 1 week. So I was just like, okay, that's fine. So I didn't do that. But later on, suddenly in America, going to school, I've actually done a pathology class where we had to cut up a dead body na vitu kama hizo. So at this point, I don't think kifo
Yeah.
Itongwa cadaver.
inaniogopesha hivyo.
Okay, all right.
Cadaver. So try kumagine, niko
You guy.
You go
sure kuna raya jina yake real waga ni cadaver. So cadaver ya cadaver.
Damn.
Yeah.
Wow, unajua mimi nimeshtuka bana.
Na mliwahi meet na ude?
Wewe ulikuwa unasema ni huyu dem lami alipata raw deal, you guy, kumbe alipelekwa straight.
You guys are easy.
You guy ni straight city mortuary.
Ndio tubongeo choice, eh?
Huh?
Kuosha maiti Holland ama kustruggle Nairobi. Maiti utazoea. Siku ya kwanza utashtuka, siku ya pili the human brain waga very powerful, eh? Utashtuka tu for some time alafu utazoea. Najua. And hivyo the same thing, tukiwa watoi tulikuwa very scared of dead people.
Yeah.
Najua. Saizi a dead person like holds no threat to me. This motherfucker is dead. Hata hajui amededi, hajui ana exist, lakini alive motherfucker itakuwa tu pale na kuangalia, umesema one time na mimi nimesema two time, alafu sasa
Yeah.
Yeah.
inakuwa ni vita tena. Unacheki? So add yeah.
Ama washute. Nilisikia nini hizo maiti ushuta?
Mi sijui vitu kama hizo.
Yeah, maiti ushuta.
Hata macho.
Hata kusai
Maybe just
Sasa.
inakuwaga ati ni trapped gas, eh?
Yeah.
to take the gas out.
Yeah, so hiyo gas atikiwa trapped, a few things after a few hours anaweza chapa ile
Yeah.
Nimeenda.
either hiyo ama kunyamba.
And the gas, because obviously ukikufa, the parasites have to finish kazi yake, so I think maybe that's why.
Yeah.
Na macho, you guy, macho. Machozi.
Yeah, machozi pia utoka.
Oh.
Na machozi.
Hey, you guy, kuna time nilikuwa ni siaka ijuani Githare.
Waga ni liquid, eh.
Tulikuwa tunafikiria ni uchawi mtu wangu. Ndio tukaambiwa hapana. Hajafufuka.
Yeah.
Watu walianza analia. Kuna mtu hapa alikuwa amemkosea.
Yeah, Waafrika waga na hizo. Waafrika waga na hizo. Hizo za.
Watu wako sio mimi bana, wacheni kuniangalia.
Yeah.
Ndio tukaambiwa na raia fulani ati maiti hutoa machozi. Tukaona.
Yeah.
Oh, sikujua hiyo.
Hiyo tears inakuwaga ni story fulani, ni trapped what? Vitu mob sana uhappenigi jo.
Yeah.
Unajua I think su assume ati mtu akidedi everything ina stop mara moja.
Yeah. Yeah.
Yeah. 'Cause hata kuna hiyo I think new studies zimekuwa zikionyesha kuna kuwaga na brain activity for a very long time. Niko una shut down after dedi, bado kuna brain activity ikifanya vitu zingine, 'cause unajua energy is not lost, it's transferred, eh?
After,
So this energy has to go somewhere.
Yes.
Yes.
Cheki. So
Na delete ma files.
yes. So acha nicheki. So nini tena ili stand out huko like in Holland apart from kuosha maiti?
So
Mkate. Their bread was very different. Like nilikula croissants, they were really nice. Yeah.
Oh, okay.
Yeah, the croissants were really, really good.
So yeah, cadavers tears tear because the body's tissues break down after death due to decomposition. Inaitwa autolysis, which softens them and makes them prone to tearing. So I think okay, sijui kama maanisha ni tear ama ni cry tears. Wacha nione. Okay, why cadavers cry? Because hii tear ingine ile nimesoma, maybe I think ni tear, si ndio? Could this be tear? Body tissues break down due to decomposition, which makes them prone to tearing. I think ni hiyo, eh? I think kama nimebonga juu ya tear.
Yeah.
Yeah, and so nikitafuta nini tearing.
Nini Nini na wewe ulikuwa umezoea nini? Did you compare notes? Were you talking na udem?
With Anna?
Yes.
Yeah, because as I said, mi nilikuwa nimezoea kuingia matatu, but then napenda matatu culture sana until now, even in my older age.
Yeah.
Napenda matatu culture sana, so it was interesting. And then she was not used to a family because I come from a polygamous family. So she met my mom and my stepmom and my sisters who we live close next door to each other. So that was culture shock for her. Like, what do you mean you have like two moms and your dad? So that was new for her. And me kwenda kwao, the mom was a single mom. That was the first time I think I've ever heard single mother.
Yeah.
Because sijalelewa na single mother. So that was the first time I heard it. And I was like, what do you mean a single mother? You know, I thought like the dad died or something. But no, the dad is there, but he's not in there. Hakuwa kwa maisha yao. So it was interesting, you know what I mean? That one week being there, I learned a lot from their culture, wenye wanakuanga. Sunday hata kwenda church, that's not their thing. You know what I mean? They do pray in the house, but going to church is not their thing. The weather, the food. So it opened up my mind. Na hata as wanasemanga kutembea kwingi ndio kuona mengi.
Yeah.
Yeah.
So nililearn vitu. So coming back home, it was nice, you know?
Well, after you came back, did you meet Anna or something? Did you ever meet physically?
No, we never met physically, but we till today we still talk.
No, okay.
Yeah, so ilikuwa ati hamfai kumeet, mnapitana tu kwa hewa.
So we talk. Yeah, we're not supposed to meet. Yeah. So we talk on Facebook. She's really big on Facebook. We talk on Facebook, and also the mom and the sister. She had a younger sister. And even the dad, sometimes we talk. So, yeah.
Oh, okay.
Okay.
Alafu yeah, cadaver's eyes may appear to shed tears due to the postmortem leakage of bodily fluids from tear ducts or eyes, a phenomenon known as postmortem purge, or from the shifting of fluids in the body caused by gravity. Alafu these are not emotional tears, but rather natural processes of decomposition and fluid redistribution that create the illusion of weeping.
Yeah.
Unajua alikufa, unajua alikuwa amepata tu sport pesa alafu akakufa.
Ah, ni serious you guy. Ah, ni serious, si ati ni mchezo.
Hey.
Eh.
Yeah.
Because ilikuwa ni viewing the body you got.
Yeah.
Ah, ilikuwa ni vile saa tu mnaanza kuview and then machozi zina you guys sasa ikabaki.
Inatoka.
Alafu alikuwa kwa community ya Western.
Unatoka tu siaka.
Kwa sasa hapo ndio
Of course, si alikuwa mjaka, eh.
Yeah.
Sina kwambia watu walianza kujitetea. Ndio watu walianza, wewe ndio ulifanya. Ulikuwa sijui analia sababu yako jirani mbaya. Watu walijitetea, mimi mnanijua bana. Mimi sijakosana na huyu mzee. Lakini silikuwa sijaona kitu kaa hii guy. Ilikuwa for the first time naona maiti
Yeah.
Yeah.
ilitoa kamaji macho moja. Guy kabaki. Ni kwanza ni mguu niponye kwanza kwa wale watu waelewi hiyo culture.
Yeah.
Yeah. Yeah, maiti waga ziko na vitu
Okay.
It's different.
Na hii cadaver yenye uli encounter kwa Daro?
mob sana kasi.
At school? At school, mine was different because obviously Professor Naileta Ashai prepare and everything. So it was like cutting it up open and just learning the body parts for pathology, biomedical and life sciences.
Uko na study nini kwani? Yeah.
So that's what I was doing. So just to learn, ilikuwa class ya pathology, study of diseases and stuff like that. So it's just to learn like, okay, hii part inakaaje kwa mwili, the heart, the kidney, the liver, all those kind of stuff.
Waleta mzungu fulani ama some African dude?
We can't say the race in mwili too, so you can't know if it's white or yeah, it was already cut open.
Oh, alikuwa amepasuliwa. Hakuwa na kichwa?
No, they didn't have a head on it. Yeah.
Oh, okay. 'Cause hapa Kenya mshaisikiaga theory ati waga ni Wamasai, eh? Ati hapo Chiromo.
Nishaisikiaga hiyo story.
Oh.
Ati Chiromo mostly who throw body kwa forest.
'Cause hao ndio Yeah.
Wanaenda wanaokota and then wanawaletea.
Yeah, so you know, I don't know how true it is, eh? Najua 'cause wacha pia to put disclaimer jo, kama uko na kijiti kwa haga kuwatch Iko Nini itakupatia stress mingi jo.
Hey.
Kuna raya moja ilisikia tukibonga juu ya center ati vile ili mess you up, iko kwa comments ime lose shit yake. This podcast, this is misinformation. Sisi hatukuwa tunaishi na biwot. Sisi kile tunajua ni half of Yaya Center waga yani uninhabited, si ndio?
Yeah.
Yes.
So hawezi kuja hapa kwanza kutuambia hatuna sisi ni zile street legends tumesikia ndio tunapita nazo.
Yes.
Yeah.
Na tumesikia ni architect.
But si tunasemanga, si usema allegedly, because we didn't know.
Na kila mtu Nairobi anajua hiyo story by the way.
Yeah, allegedly.
Sio raia iko mpaka you should not use that term, you're a podcast.
No, it's a podcast.
Tuko like buda, anzisha yako kufuata hizo sheria.
You guys watu
Yeah, ama yeah, unajua anaweza anza yake
should not say allegedly.
It's true.
ya nini?
Eh?
Yeah?
Eh.
Anaweza anza yake ya architecture or something.
Yeah.
Yenye they go plan by plan, you know.
Oh.
Like don't take it too seriously.
Yeah.
Yeah.
Najua as long as hatuja Si kitu tumekupatia ile inaweza affect your daily life. Najua kitu yote ile ni random, it's some story.
Yes.
Plus Biwott iko wapi? Somewhere nini, mahali pabaya peponi, PPP.
Ahera, you guy, ahera.
Yeah, alishaenda.
Yeah, iko ati some good raya ile.
Ahera. Kanamnukia huko hiyo.
Yeah. Like if there is hell, tuko
Kanamnukia.
So what did he state his claims ama kona?
100% sure Biwott iko hell. Alisema sijui saizi ndo inakuwa renovated and something, which if it's being renovated, I can guarantee you 100% ni the Chinese wame come up with a way.
Okay.
Otherwise everyone else alikuwa ameshindwa. But Chinese, unajua that ile ni country ya ajab, so most probably them come up with a way of how to kurelease hizo zinaitwa nini, because it's the sewage system ndio ilikuwa imeharibika, because otherwise anything else could have been done.
Okay. Yeah. Yeah.
Kama ni stori za stima, unaweza fit stima, unaweza weka waya nje, unajua
Yeah.
Yeah.
hivyo. Kama ni what, so the only thing that made sense ni mavi. Hawezi ishi place mavi haiendi.
Yeah.
Yes.
Mavi na mkojo itaimfanya ikue.
True.
So kuna msa alikuwa amekula moto sana.
Nasema that shit stays with you.
Kwa hivyo alikuwa anasema ati alikuwa anasema hiyo keja iko sawa ama alikuwa anasemaje? Sijakuelewa hiyo.
Yeah, alikuwa anasema nini ati yes, ati hiyo story ilikuwa hii sisi hii weekend update.
Tulikuwa tunabonga na nani? Yes.
Ilikuwa
Oh, ilikuwa weekend.
Yeah,
juzi ile story ya ile ulikuwa unasema
tukibonga juu ya inheritance.
Yes.
wa Israeli sijui
Oh.
Yeah.
waliweka sijui sewage nini nini.
Inasemaga ni simiti, walikaga simiti kwa drainage system.
Walikataa kulipwa then wakaacha kama wameweka concrete kwa drainage.
Yeah. So mimi the only shida niko nayo ni vile ameichukua so personal.
Drainage.
Like ani mse utapata ana justify Ruto uza kuku. Unajua mpaka saizi bado napata hizo comments. Kuna raia aliniandikia jo kuzile za unajua mwafu, unajua hiyo story ya kuku ya Ruto ni ukweli, mi najua. Alafu unajua
Aliuzia nani kuku? Unajua lazima alikuwa na supply hoteli gani?
mse alinitolea hizo.
Unajua Ruto hakuna vile unaweza kuwa billionaire kwa kuuza kwa streets. Because mimi
Zi, unajua alinitolea hizo pia, mi nikamwambia najua jo. Nini? Siarguing. Alafu ni ile za your last name betrays you.
Oh my God. Eh.
Your last name betrays you.
Oh.
Because tumeona watu wengi wanauza kuku. Pale Huruma kuna mtu najua mpaka wa leo. Mr. Kilonzo bado anauza. Na kulingana na facts zile yeye unitolea because mimi nilifanya research.
Eh.
Kamuuliza ndio ukuwe na mali kama ya Ruto, utafanya hii kazi miaka ngapi?
Yeah.
At first alichukua personal, alikuwa anaona kama matusi lakini aliliji.
Yes.
Kuuza kuku you guy.
Hapo but
Yeah.
Unless ana supply hotel.
wanasema ni mayai. Maybe wana kurephrase, wana claim.
All ni mayai, eh?
Oh, sasa si kuku. Ni sawa.
Ah,
Sasa ni
Yeah, ati Ruto anauzaga mayai.
mayai.
Ni sawa kama ni mayai hapo siwezi sema.
Mayai ni different.
Ati market share. Wanasema ati market share ya Ruto ya mayai ni 3%. Yes. Ati 3 out of every 100 mayai inauzwa Nairobi jo ni ya Ruto jo.
Oh, Kenya mzima.
No.
Ah, okay.
Nacheki.
Hey.
Okay.
Of course ni upuzi lakini because majuzi tulibaki tumejua the golden goose.
Yeah.
The golden goose ya Ruto jo ni serikali jo. Serikali ina lay golden eggs zinaitwa corruption.
Na inflation of yes. Yeah.
Yeah.
Yeah, jo. So tutakuwa tukibonga juu ya Ruto, but wacha tu go back to States kidogo. So one of the stories niliona jana ilikuwa ni story na Trump. Trump anapitisha ni a certain bill that ita require watu wametoka ni Zambia na Malawi wakuwa wakipatiana bond. Najua so hata ukishapata visa unapatiana bond, na hii bond unafaa kupatiana I think on entry ama yes ama before nini, na ni bond ya between $5,000 to $15,000.
Yes.
Hiyo ni kwa wametoka Zambia na Malawi. It's the pilot project. Hii ni kudiscourage wase from overstaying their visas.
Okay.
So of course kama visa yako ina nini, si ukiingia lazima utoke, inakuwa lazima utoke in 6 months ama?
Yeah.
Yes.
Depending.
Yeah. So usipotoka, yeah, usipotoka una forfeit ile do.
Yes. Damn.
Yeah.
Alafu sasa shida sasa ya hiyo ni utarudi tena.
Inakuliwa na state.
Yeah, si inaenda tu hivyo.
Yeah.
So by the time unaenda huko kuwa illegal, lazima kuwe ready kulose ile do.
Yeah. Damn.
Yeah.
So itabidi pia si tujipange juu najua mwenzako akinyolewa chako kitie maji
Yeah.
Sisi ndio next.
juu. Unajua every time naonanga nani Trump ameongeza 26 countries. Unajua mi scroll, unajua Kenya inakuanga huku chini.
Yeah.
And I dread mi ona tu kuna time tu utapata breaking news Kenya saa hii imeambiwa if it doesn't style up, tumejipata kwa hiyo list. So itabidi pia si tuchangamke na hiyo 2 million. Mi I thought ni ukiwa nayo hakuna hizo mavisa sijui nini appointments, cause ningekuwa nisha nini nishaekelea shamba yetu hicho.
Oh,
Yeah.
But kama ni ili zile za visa
unapeana 2 million na bado kuna visa.
Yeah, si ukishapata visa, so kutakuwa na
Yeah. Na visa unalipia.
ukishapata
ingine extra size ile utakuwa ukinini visa, alafu nalipa kuna 500 fulani pia. I think hiyo ita apply to all countries, eh?
500 what?
Alafu $500 250.
250 you It was $250 US extra. Yeah.
Oh, ni 250 extra.
Yeah.
Hiyo ni for all countries, eh? Alafu sasa kuna hii 15,000.
Saini jo.
So sahii imetoka kwa ka 25, sahii imeingia ka 35.
'Cause sisi tulipa 23, eh?
So ka 25, ka 25.
Tulipa 23 hata nini ile time tulikuwa na try kuishia.
So
Yeah.
So sahii ni ka 33.
saini up to 40.
Sahii ni ka 33 ama ni 40?
But dola imekuwa cheaper saizi.
40.
Ah.
Eh, dola ilikuwa expe hiyo time,
Eh, saini.
Oh.
I think kwa 160.
Aya ya watatukulia you guy.
Yeah, same kwa 128.
Hey, hey. Kwa hivyo sahii nikitaka hiyo interview ka 40, you guy, pesa mkononi.
Yeah, lazima ukuwe nayo.
Yeah.
Eh.
Na hiyo visa saa zingine mtu apewi, unaambiwa umenyimwa, so unageuka.
Sio mambo na saa zingine, ni mambo na Mungu akikuonekania. Na si ati mambo na saa zingine. Mtu kama Thiongo aliangalia ile shati amevaa kambo. Is this your favorite color? This is African colors.
Funny thing, mimi nilikuwa yes.
I think ina depend nani una meet huko.
Au kamadha tulikuwa na rapport.
Yes.
Eh, unajua tulikuwa na rapport, we were communicating mpaka nikaona ameanza kuangalia vitu makaratasi zingine chini ya drawer.
Oh, mlikuwa na
Nikajua fate yangu iko sealed. Akaniambia, "Kijana, enda usome hiyo ukijua why you failed."
Yeah.
So ile mlango sahii imebaki tu ni ya uolewe na msiako huko ama.
Yeah, it depends. Hata hiyo he's gonna start tracking down on it. Ajaanza bado, but he's gonna. He's gonna soon start tracking down ati umeolewa.
Na of course ni watu wa shithole countries, not everyone.
Yeah, step by step.
So atasema kama wewe umetoka Afrika na umeoa huko, we si citizen, lakini unaweza kaa na bibi. Juu Trump anaweza sema kitu kaa hiyo.
Yeah, he can change any minute. And this is I think the background with this, why he's doing this, is because, like myself, I'll talk about myself. I went there as a green card holder. 5 years, I became a citizen. So this election, I was able to vote. So he's trying to stop that. That watu, 'cause sasa watu kama sisi, hizo votes zote ziliendea Kamala Harris. Most of us ni watu wenye tulienda huko like green card holders. Sai sasa tumekuwa, ama mtu aliingia immigrant, sai amekuwa legal, amekuwa citizen, because that's my right to vote. So I think anajaribu kusimamisha hiyo because I feel anasikia kama last time that's what let him down. Joe Biden aingia is like a lot of our watu walikuwa immigrants, sasa wamekuwa citizens, wako na same benefits na Muamerika. No, that cannot happen. So I think Trump, because Trump is a really, I like him with his business mind. But ikikam part ingine ya kudeal na watu, he's very not it. Because even like if you go back to his past, even his dad alisemanga, he's a good business person, lakini kukaa na watu, he's not the best person to do that.
Okay.
So I think for me that's what Trump is aiming at. Kustop hii maneno ati mi ni Mkenya, nimeenda, nimezaa mtoto huko, mtoto wangu sasa ni citizen, ako na rights, anaweza vote, mtoto wangu anaweza simama akuwe president. 'Cause unaona hata venye alisumbua Barack Obama. Oh, hakuzaliwa huku, sijui alitoa paka birth certificate yenye hata sijui ni ya wapi,
Alitoa hadi certificate jo.
Ah,
Ya
Siaya or something.
kaimba.
Pumwani.
Oh, ah, walitoa pumu.
Yeah, like it was a crazy one.
I'm just kidding. Yeah.
You know?
Yeah.
But Barack Obama alisema, no, my dad, yes, alikuwa kutoka Kenya, but my mom akasema nizaliwa Hawaii and all this, like, but it takes all this, unajua, anaingia kwa mind ya mtu mpaka uko like, okay. Because that's another thing too, he wants to stop that birthright citizenship, because UK haifanyikangi hivyo, you see? So he's trying to go down that lane to streamline vitu kukua like,
So ukizaliwa huko we bado si wa huko.
Anatry ku, I think ni the 14th Amendment, but hiyo sana sema hiyo ndio iweze itakuwa hard sana.
yes, hiyo imeenda kwa Supreme Court, so
Ah.
Yeah.
wamesimamisha for now, because it's like that has been happening.
Because umezaa na mse wa US.
Yeah, so ama kama saa, for example, kama venye Pastor Ng'ang'a alisema na bibi yake walienda wakazalia huko, so that child automatic is a American citizen, amezaliwa huko. Sasa unless so hiyo ndio anataka kusimamisha, because ka sasa tuseme for example umeshinda visa or whatever, uende huko as a woman, alafu uzalie huko, mtoto wako ni American straight up, because huko ndio amezaliwa. Sa Trump anataka kusimamisha hiyo kitu. Ukizalisha huko na wewe si Muamerika, mtoto wako ni Mkenya, uende naye kwenye mtaenda.
That's it.
So hata akigrow ya life yake huko yote hakuna hawatambui hiyo.
Nah, yeah, hataki hiyo story. Yeah, he doesn't want that.
Eh, guy.
Yeah.
Wanatry kuwa kama ni UK, eh?
Yeah, UK is like that.
UK ukizaliwa huko.
Yeah. Kama we si
By the way, but
Ah.
ya Kenya ama kwenye umetoka.
Mathare for me.
Yes.
Unajua sasa kama ni Uhuru Kenyatta.
Yeah.
Yeah.
So yeah, so kuna hiyo, but tukigo back to hii story ya nini ya tourist visas, so nilikuwa nacheki vile Al Jazeera walienda hapo wameireport.
Damn.
So Al Jazeera walikuwa wameweka "Tourists from Malawi and Zambia are first to face $15,000 visa bonds in US." Alafu critics have denounced the bond scheme as a legalized shakedown that profits from the vulnerable lawful travelers.
Yes.
Then ikakuwa the United States Department of The United States Department of State, damn, has announced the first foreign citizens to be subject to bonds of up to 15,000 should they visit the country on tourist visas.
Yeah.
On Tuesday, Zambia and Malawi, both African countries, were the inaugural entries on a list of countries that the State Department will subject to visa bonds. The idea announced earlier this week is to impose bonds on countries whose citizens have rates of overstaying their visas.
Oh, okay.
Tourists from these countries would have to pay an amount ranging from 5,000 to 15,000 at the time of their visa interview to enter the US. Yeah, time of visa interview. Then if the tourist departs on or before their visa expiration, that amount would be refunded to them. The money would also be returned if the visa were cancelled, if the travel doesn't occur, or if the tourist is denied entry into the US.
Okay. Okay.
Should a tourist overstay their visa or apply for asylum or another immigration-related program while in the US, the federal government would keep the money. More countries in addition to Zambia and Malawi are expected to be added to the list. The bond requirement is slated to take effect for those two countries starting on August 20th.
Yuge unajua ukibonga hivyo nishaona wale Wakenya wote walienda graduation.
Nacheki. Yeah.
Na najua tu bado wako huko. Si ndio?
Yeah.
Si wao waga kibao.
Yeah.
So this is a point of interview. Kijaza hiyo DS160 unakaekelea hapo.
Yeah.
So, but sasa ni interesting 'cause unajua
A lot.
Yeah.
hii raya yo target tu hii ngozi. Unajua nyi wale mnampenda ndio waga mnanibamba.
Yeah, yes, yes.
'Cause hii raya hawapendi. Najua mnataka kujidanganya inawapenda. 'Cause angalieni ati a report ilisema there were 565,155 visa overstays, si ndio, for the year 2023, si ndio?
Mm-hmm.
So tukiangalia Zambia kule kuna wase wengi sana. According to the report, only 1,600 people arrived from Zambia and only 237 overstayed their visas. Then tuende kwa ingine, Zambia ilikuwa ni Malawi ndio ilikuwa hiyo 1655, eh? Zambia ilikuwa 3500 people walikuja, 388 waka surpass their visa limits.
Yeah.
So maybe they might say that it's percentage. Alafu tukiangalia story ingine, an estimated 20,811 Brazilians stayed longer in the US than their tourism or business allowed.
Yeah.
Sikia hiyo 20K Brazil haiko kwa list. Kwa nini? 'Cause Brazil kuna wase wako na ngozi ingine.
Ni black fatigue.
Alafu Colombia ilikuwa 40,884.
Yeah.
Yeah.
40,000.
Hao ni wengi.
Colombia.
Malawi ni 237. Zambia ni 388. So nataka kuniambia difference ni ngozi jo.
Yeah.
Yeah, hii ngozi
I don't, for Trump, yeah, it might be ngozi, but I think for Trump he's also business mind. Anaona ni wapi kwenye anaweza pata kitu ya kumsaidia. So maybe anaangalia Zambia,
so kitu kusaidiaje?
Colombia.
Colombia, there's a lot of things in Colombia zenye wanatumianga.
Cocaine.
So yeah, the white, they use it. So hiyo ni kitu yenye ako like, sasa nirudishe watu, and then you know what I mean?
Na walami wananidi kukanusa.
Yeah, the white is needed in their noses.
Oh.
So Zambia anaangalia nini Zambia wataniletea, you know what I mean?
Ni ngozi.
You guys see?
So it's like hata kama ni ngozi, the business part is there.
Si overthink. Mzee. South Africa kuna business. Nakumbuka vile alitreat South Africa. And that's why South Africa they always mock him. Even his story I think ya visas I nilifind out from mse wa South Africa ule Robert Marawa wa Supersport.
Mm-hmm.
I think ndiye alikuwa ameishare. I think that's the first place I saw it. I think tuna overthink hizi vitu. And tunazi overthink because I think sometimes we forget the history of America, that America is literally built on racism. Najua hiyo ndio ilikuwa the foundation ya hiyo country.
It is.
So of course hatu expect hiyo kitu iishe. Ni kama foundation ya Kenya ni tribalism.
Itaisha.
This shit will always follow you everywhere.
Yeah.
Unaenda hapa unaipata, unaenda hapa.
Yeah.
So si ati ni kitu mbaya. The only thing nasemaga ni let's not justify it. If 20,000 people overstayed from Brazil and 40,000 from Colombia, those two countries should not even have been in the pilot project. Hao wanafaa kuwa tu tayari hao washawekwa kando.
Yeah.
Because 40K ni watu wengi considering that watu 500 thao ndio wali overstay visas zao, si ndio?
Wengi.
Yeah.
So if 560,000 people overstayed their visas and 40,000 of these people came from Colombia, it means 7% of everyone who overstayed was a
Wa nchi moja.
Yeah.
Colombian, si ndio?
Yeah.
True.
Alafu tukitoka hapo, it means 3.5% were from Brazil.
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 And then inamaanisha 0.003% were from Zambia.
0 0.
It's bullshit. The only thing ni ngozi, which si mbaya. Mi unajua mwaga nimekubali nimetoka nchi kundu, so na expect ni disrespectiwe. Na mi nikidisrespectiwa, do you know who I blame? The Rutos of this world.
Yeah.
Kwa ndio wamefanya mpaka hatuwezi patiwa heshima.
Ah.
Tunaenda everywhere tunatreatiwa kaa shit.
Ika tunafukuzwa kaa dogi, unajua sasa ni kaa kufukuzwa.
Yeah.
Yeah.
Nikuambiwa kaa una pesa kaa kwenyu.
Akwambi toka.
So you guys,
Akufukuzaya kwambii toka, eh?
Yeah.
Kenya nayo katafika. Kenya hata tunaweza ikiwa mita 10, you guy.
Na sahii inaweza fika juu ya venye Ruto aliagree na China.
Oh, wanasikizana na machinku.
So Trump is not, yeah, Trump is not for China. So now hiyo ni kitu inaweza.
Yeah, I think hata tuangalie hiyo story.
Yeah.
So kulikuwa na hii story ya
Because sasa kuenda US, lakini sasa kwa Kenyans wale washakuwa citizen haina noma, si ndio?
yeah, kosha kwa citizen, we ni citizen.
Yeah, I think it depends now ukiwa citizen. So kuna shida ime come up which was not there akifanya election. So if you're a citizen and if you had crimes before prior, depending on what your crime was, you can get revoked.
Yeah. Oh, okay.
So that's another thing that they are going to start looking into. Because at this point, Trump is ready to deport as many people as he can. Now, amesema he's going to do it.
Yeah.
He's just started, mind you. Alianza tu hii mwaka. He has 3 more years to go. So he will deport as many as he can. Yeah, so
As many people from shithole countries, huh?
Ushaona hizo raya za ICE zikiendea wasee?
I've seen ICE next to my daughter's school, and it sends panic in you. You know what I mean? And unafikirianga like, who's next?
Yeah.
Watashika nani? Because they're also Kenyans, we got to remember when you're on mapipa. And it's very scary ukisikia mtu wenye ameshikwa, because they don't just wanamshika ati anamweka pale kwa kona, anapelekwa state ingine. Watu wanapelekwa Virginia, na and it's the feds who are taking you. When you're picked up with the feds, it's different from being picked up by your state people. So it's really heartbreaking. Immigration right now, the cases is really sad. Una imagine uko kwa nyumba hivi, mnakuja mnagongewa, and they're actually taking mothers away from their children. Kuna kitu ili happen huko state yetu yenye mama amebeba mtoto and they were like legit walinyanga toa mtoto, yanked the child, I think like a 2-3 year old baby, and na wakachukua huyo mama na wakaenda na yeye. Sad stories, so sad.
Because originally they were supposed to target criminals.
Heartbreaking. Yes.
That was the original plan.
Yes.
Yeah.
But baadaye I notice jo, shade.
Aliingia job akasema watu waende. Yeah.
Different shades of brown.
And imefika part kwenye watu wanajipeleka wenyewe.
Si ndio?
Because mtu ako like, mi sitaki mtu akuja nibebanishe, so I'll just leave. And it's sad. It's really, really sad.
Kuna boy tulibongaga juu yake, huyu boy alikuwa ameishi States for some time. What was his name?
Nani Steph Piwizi.
Piwizi. Nanga Piwizi ule aliishi States kitu ka 25 years, ila haikuwa get papers zake right.
Piwizi.
So majuzi kuna time amendungia, I think like 2 weeks ago, amendungia alikuwa Kenya tayari. Yeye alisema alijideport jo. Alikaa pale kwa kale ka detention nini. Akasema zi jo, niacheni jo nirudi back to the Republic of Kajitome, aka Kenya.
Oh, alibambwa.
Yeah, alibambwa after like 20 years, but hii ya Piwizi ye mwenyewe, 'cause hata alisikiaga tulibonga juu yake kwa pod.
You guy na kwani
So I was like one of the first people alicall vile aliland jo. Yeah. So nilikuwa nasema if you stay for that long, just get your papers right, man. Just know Uncle Sam hatasahau ona papers. So at some point you just have to get your papers right.
Yeah.
Wawezi ishi huko you, because the success will blind you, najua.
Yeah.
Alafu ikikublind itakuwa ni shida. At least maybe kwa unaishi hizi ma states kaa kina Seattle na uplan kutoka those nini, what are they called? They are
Sanctuary.
Sanctuary.
Yes, yeah, yes. Kwa unaishi huko.
But hizo they are gonna run down on them. Wameanza kama kwetu Bosto is sanctuary, but they actually put up a statement the other day, nilikuwa naona they are gonna get into it.
Ice watakuja tu na operate.
Yeah.
Oh, okay.
Wanataka kumaliza hizo vitu za sanctuary states. Yeah. So hakuna kukimbia anywhere anymore.
Okay.
So sanctuary state, how does it work?
Yeah, kwaga like hata ukiwa an illegal, as long as you are law abiding and you're paying taxes, si ndio?
You're minding your and you're minding your own business.
Unaprotectiwa.
Yeah.
Sasa huko ndio mahali mimi nilikuwa nataka kuenda, you guys.
Yeah.
Sasa dreams No, nimechange sana sanctuary.
Sawa, ulisema unaenda California. Hata California ni sanctuary though.
Ah, sawa basi.
Yeah.
Sawa basi niko California, eh.
'Cause shida ya Seattle kile wewe unasahau, kunanyeshaga full time jo.
Eh?
Mi I don't think naweza survive huko.
Yeah.
Kunanyeshaga full time. Ukumbuke ile kuna ile series kunaitwa Killing Kwa series fulani kuna kujaga kwa nini kunaitwa Killing.
Mm.
So that's the first time I learned about that.
Mhm.
So they used to investigate murders, and in every murder kulikuwa na mvua.
Mm.
So ndo nikacheki like, wile wakibonga unajua vile huku teach vitu juu ya States bila weku like, this year it's always raining.
Kujua.
So like every single freaking day kuna ukiangaliaga the advantages that Africa has, especially sisi wale tuko hapa kwa tropical whatever countries
Yeah. Mm.
It's nice.
around the tuko na so many freaking advantages,
Equatorial region. Yes.
Namuonangi.
but these assholes would rather steal than they take advantage.
Mm.
Yeah.
Kusangalia majuzi kulikuwa na typhoon China. Unafikiri kungekuwa na typhoon Kenya na hizi raya zimeiba pesa yote?
Kai.
Ndio nimeona
Wacha typhoon inizangusha nini inaitwa
Kitu.
iko ikipita tu, ikichapa tu sweep moja hapa tao.
Mm.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
Imemaliza keja zote.
Ni hivyo. Iende na parliament na hizi mabuilding hiza parliament.
Mm.
Iende na parliament alafu hizo mabuilding zenye zimekaribia hapo.
Ah.
Ama iende na pale Vigilance House.
Yeah.
Yeah, that's hiyo ni crisis.
Alafu hizi fala hiyo time zitatumia hiyo opportunity kuiba more money
Yeah.
Yeah.
zikibuild the next parliament.
State of the art.
Yeah.
Like
Mm.
Typhoon proof.
tunakuwaga dumb.
Mm.
I think saa zingine the same way I don't believe in gods, eh?
Yeah. Mm.
But sometimes muangaliaga the fact that Africa hainaga natural disasters, maybe it's proof that there is a god,
Mm.
There is.
because if you add natural disasters to this bullshit,
Itamaliza.
That's it.
Mm.
we'd come to a standstill.
Mm.
Acheki.
Yeah, it will be so sad.
Mm.
Yeah. Because nakumbuka like one of the most interesting things I saw ilikuwa Jersey kukinyesha, so vile roads flood,
Mm. Yeah.
Eh.
kuna matrucks nakamkumeza hiyo maji.
Mm. Mm.
Mm.
Unafikiri Sakaja hiyo time iko wapi
You guys, Sakaja anameza maji.
Uh-uh.
akiwa na goons wake?
You guy, ako na swali Sonko.
Yeah.
Anaambiwa akameze maji, you guy anasema hii tunameza nini?
Oh my God.
Yeah. But States pia si perfect.
Eh?
So kulikuwa na hii footage nani alishare, anaitwa nani, na of course waswali ni tag.
Mm.
Kuna footage Larry Madowo alishare, na ilikuwa ni footage yani Jackson Hartsfield at the airport.
Yeah.
So the airport was leaking and niko sure mlicheck hiyo footage, yes?
Mm-hmm.
So kuna maji ya brown inatoka, maji inakaa ni kama ni ya choo, maji taka.
Maji taka.
Maji taka bana.
Mm.
Ah,
And I still
Yeah.
ah.
insist, to mimi, out of all the airports nishaona kwa hii world, hii ni number 2.
Uh-huh.
Number 2 after Hamad. Hamad ni ile ya Qatar. 'Cause
Mm.
Doha.
that shit is beautiful, man. Damn.
Yeah.
Yes.
After Hamad napatia Hartsfield. Wase wengi watapatia Dubai. Ya Dubai I felt like it was underwhelming. I was like, you people have too much money. This is underwhelming. I'm not seeing anything out of the ordinary.
Iko so yeah.
Mm.
Mm.
But hii Hartsfield, man, damn, I was there like, shit, niko majuu, niko majuu.
Mm.
The same thing na ya Qatar. Utakuwa like uko majuu till raya ya Kenya ipite, ni aje buda
Mm.
Mm.
ukuwe, 'cause wase wengi sana Kenya work hapo Qatar.
Kwa nini?
Yeah, napenda.
Ulisema hivyo, eh?
Yeah.
Eh.
Napenda sana nikifika hapo airport ninasalimiwa, niko like, "Guys, sasa."
Ah.
So mnachekeaje historia ka nini ya Atlanta? 'Cause this itapatia kina Murkomen chance. 'Cause don't be surprised Murkomen wakitumia hii ka if it's leaking in Atlanta, what do you expect in Kenya?
Yeah. Mm. You guys, at this rate hata roof ya JKIA iende.
Mm. Mm.
Itaambiwa like, have you seen what happened to Hartsfield? I don't know what will ever take kukuwe na nini a major response to construction. They'll be using that. Kwanza Sudi.
Yeah.
Mm.
Sudi atashine nayo mbaya sana.
Mm.
'Cause si kuna time terminals zilikuwa zinanyesha hapa nini JKIA and they still didn't do anything about it.
Yeah, last year.
Mm.
After that ika nini stima zika lost twice,
Yeah.
Mm.
generators zika shut down. So saa hii wamepata excuse. Hata story za majuu, si umeona majuu hata kunaweza happen hii design.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
So ungekuwa hapo ungedu nini? Umechikio maji?
Ah, mi naacha nimwagiliwe kwanza kwanza, nasikia ati kuna leak, nasimama hapo.
Eh.
Ah, wacha nini watu typhoid, cholera.
Mm.
Ready.
Mm.
Mm.
Ready.
Mm.
Mm.
Sasa hiyo unapelekwa OC.
Mm.
Ambulance iko hapo inanigo. Ai, nyinyi mnacheza. Hiyo ni milioni hapo, what? And I'm not talking million Kenya shillings, US dollars, tafadhali.
Yeah. Oh, unasema
Oh.
So,
juu ya ku settlement.
Oh.
yeah, the settlement is going to be so huge.
Mm.
Lakini unajua by airport inakuwaga na cameras, ukijipeleka tu intentionally
Hata
Mm.
watajua wamejipeleka. Huu ni ambulance chaser.
nitasema nilikuwa narudi nyuma kuchukua kitu. There's lawyers who know how to talk for you. You know what I mean? So, and that's their fault.
Yeah, you guy.
Kwa nini airport kunafanya? They should have blocked that part kama wanafanya construction, because that's what they do normal times.
Mm.
Matembea na noise cancellation zako. 'Cause I didn't hear.
Mm.
Najua hata sisikii.
Oh shit.
Oh my God.
Oh, oh.
Eh.
Oh man.
Yeah, but this was nasty, man. This looked nasty.
Mm.
That's nasty though.
Mm.
Yeah, but uko I think kuna floods or something. I saw something to the effect of
With the rains, summertime. So that's what happens during summertime. Summertime kuna kwanga na kuna jua, but it rains a lot as well. So, and Atlanta, I think kumekuwa kukinyesha. So, Yeah.
Okay. Yeah, mnasikia vile inaitwa jo, si mnaitaga Atlanta.
Na hayo Atlanta nanipoteza lakini.
You got any Atlanta? You got any Atlanta?
Elena, nasikia Elena, Elena.
Atlanta.
Kitu nanibamba na yeye 15 years ago. 15 years 15 years ago ni
Alikuwa Atlanta.
Atlanta.
Bado nilikuwa nasema Atlanta.
Atlanta na But ni Atlanta, Atlanta
Bosi si mimi.
Azi, but the funny thing about it is it depends with who you're talking to.
na Drakas.
Huh?
Kuna wase bado pronounce your T. Kuna wase pronounce your T.
Yeah.
I noticed nikiwa hizo area.
Yeah.
So kuna mse ataisema still with the American accent but with a T.
Atlanta.
But alafu kuna wale wataisema without the T's.
Yeah.
And you're there like, okay.
When the T.
You got Atlanta.
Sasa hii kuweng yetu waga inafanya unakaa fala kusi na kuko na weng ko Atlanta. Wasa wako like hii raya si ya huku.
Yeah.
Atlanta.
You guy lazima uweng jo.
Atlanta.
Wakukula, you guy wakukula moto wache wakule. You guy uko hapo hivyo Atlanta.
Kama nani
Atlanta, Atlanta.
kama rapture ni masa hii inaitwa masa
Massachusetts.
Ati Massachusetts.
Unajua huko hakutakagi.
Boston, uko na vile kumejaa wasapere.
rapture.
Huko si ndio area ya
Massachusetts.
I think
Gachagua.
Bosto, eh.
ile area ile time tutaamua ati tunaenda na rapture. You guys just make sure mi na arrive 2 days before rapture.
Yeah.
Because tukiulizwa mnaenda wapi jo? Where you going? Massachusetts.
Mnaambiwa mrudi.
Utaangushiwa hapo.
Mnarudishiwa bond.
Yeah.
Bondi rudishwa na warudi.
Yeah.
Naambia look cute there.
Yeah.
You guys Massachusetts, you guys hizo area ni area zinaweza.
Ira.
Ni area zinaweza you guys pamoja na California pamoja na the Bronx you guys.
New York, eh?
Uko ni kwa rapture.
Wanataka kwenda Bronx.
To the Bronx, eh?
Huh?
Huko ni places mtu hupita tu.
Mm?
Huko napitaga tu. Juu kama mimi nini, one of the dumbest decisions nishaifanyaga nikiwa States ni kwenda.
Oh, the Bronx.
Unajua niliendaga nikapiga picha pale Marcy. Na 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 na, where I'm from, Marcy son, anything nice.
Yeah.
Tayari Jay-Z ashaniambia anything nice. Nilienda kupiga picha karibu na Marcy Project.
Ehe.
Tulipitia Queensbridge, unajua. In hindsight niko like shit, I didn't need to I love hip hop but no.
Eh.
Yeah.
Fuck Jay-Z, let me stay safe. Mimi nataka kustay the safe cities. Kule kwa unajua.
Ah,
Yeah, huko kule hakuna shida mingi, unajua. So Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi.
Yeah.
Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day. Ama unaweza tuma 2 million in one week. Ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia na kuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Iko Nini, kwa kutumia promo code Iko Nini kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. So I think kuna hiyo, but I think tutoke States tukuje Kenya, eh? So Kenya of course azi bado tukistick na States bado kulikuwa na hizi headlines, eh? So headline ya The Standard ilikuwa Ruto on US radar, alafu Daily Nation, US probes Kenyan officials over RSF links na abductions, si ndio? So tukianza na Nation, Nation wakuandika the probe is detailed under a proposed amendment to a bill on the 2026 US military spending. It will cover the period June 24th, 2024, when Kenya secured NATO recognition, si ndio? Within 90 days of the new law, Secretaries of State, Defense and the Treasury, as well as the Director of National Intelligence, shall review the major non-NATO status of Kenya.
Okay.
Not later than 180 days, the enactment of the Act, a classified report on the findings of the investigation shall be submitted to Congress by the Secretary of State. So hiyo ilikuwa Nation. Standard walikuwa wameandika, in a stunning rebuke, the US Senate is weighing whether to strip Kenya off its coveted major non-NATO ally status just a year after granting the honor. At the heart of the fallout, allegations of Nairobi's ties to rogue armed groups, abductions and torture of civilians, and the alignments with China, Russia, and Iran. The proposed amendment demands a sweeping Reassessment of the US Kenya military and intelligence ties, a potential diplomatic blow that could isolate President Ruto's government and redefine America's partnership in the country. So one thing is for sure, as much as kuna alignments za China, Russia na Iran, I think the bigger concern ni juu ya Kenya, boda zetu.
Yeah.
Apart from boda zetu ni stori za RSF. Nakumbuka RSF wale wasewa, yes.
The rebel groups Sudan.
Yeah.
Yeah, Hemedi.
Yeah. So kulikuwa na hii statement ilikuwa ni a detailed description of the political and financial links of key political actors and institutions of Kenya with, okay, kuna ile part nilikuwa natafuta sio, ile part ya RSF ilikuwa ni wapi? Oh, ni hapa. An assessment of the relationship of the government of Kenya and key officials of Kenya with non-state armed groups, violent extremist organizations, including Rapid Support Forces and Al-Shabaab.
Yes.
So this is where we come in. Because nasemekana Ruto anafanyaga biashara na ni huo rebel leader wa Sudan.
Hemedi.
Hemedi, Hemedi.
Wana
Even hata nini, I think even allowing ni kama kupatia na keja yako
Yeah. Meli.
yes.
Yeah.
wase wakam kuchitia huko.
Mpaka mandege ya kinini.
Yeah.
Unajua it's immoral. The fact that
Mandege ya kinini.
Yeah.
tuko
They leave the sheets wet, eh?
Yeah.
alafu hazitoi.
Ah.
Yeah.
As in, tunapeana KICC hapa.
Alafu si unakumbuka kuna pilot wa Kenya alidedi na
Mm-hmm.
Yeah.
ametoka kwa jeshi, eh? Walikuwa mpeleka silaha kule. Aliuawa.
Yeah, nakumbuka kuna kitu kaa hiyo.
Eh, as in walikuwa wanasema mpaka majeshi unatumia vitu za jeshi ya Kenya, mandege kupeleka vitu kule.
Yes. Hiyo ni flat moja Ruto alicheza, cause if you are a head of state, you're
Okay.
Yeah.
supposed to conduct your businesses head of state
Yeah.
Na head of state.
na head of state,
Not rebel leader.
Si watu yeah.
si head of a rebel group. Mpaka nini, nakumbuka hata Kagame kuna time alikuwa amejam sana cause pia alipoke holes ile area ya Congo. Kuna time hata tulikuwa attacked. Is it the embassy? Ni embassy ya Kenya ilikuwa attacked Congo.
Yeah, in DRC, yeah.
Yes, so ukipata nini recent nini za nani za Ruto in Africa is pissing off not only Americans but even people who should vouch for you, the region ashajimess.
Yeah.
Ule mtu anasikizana tu ni nani? Anaitwa nani?
Museveni.
Museveni na Samia.
Yes.
Yeah.
Okay, but hii story, because of course sisi tunajua shida main hapa, I think hata with the US, US knows that Kenya na China hatuwezi achana, najua. Because even US na China hizi achana.
Yeah.
Unajua China is that person where ule unahitaji. Of course this year, I think this year itakuwa the first time ile the most iPhones sold in the US itakuwa built in India. But still
Yeah.
zingine zitatoka China.
Yeah.
Mm-hmm.
For you to, that's why I think wanasema iPhone ya this time inaenda kwa $50 more. So hii fala ingepata his way, by fala na maisha Trump, angepata his way, iPhone ingekuwa $3,000. Kwa sasa ingekuwa created in America, unajua, ingekuwa built in America.
Yeah.
So ingekuwa like, unajua. So tukigo back to umse, so umse akijitetea, instead of aseme the main reason why tunaanza kujajiwa, I don't think ni China, ni juu ya RSF na stori za Al-Shabaab, na vile saizi tumefungua borders zetu, anyone can be a citizen, si ndio?
Yeah.
So yes, but of course yopenda kudeflect.
The youth to the youth.
Sikizeni vile alideflect, aliulizwa aka bring up China.
We have concluded the high-level conversation with China. They have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. That, I think, is a major breakthrough for us. We are now finalizing the bilateral instruments, and Lee can give us some progress report on that, so that in the next couple of months, we should be able to take advantage of that huge market.
So msikia vile anajitetea.
Yes.
Yeah.
So hapo so far nabonga juu ya hiyo removal of tariffs. Of course tariffs, watu wamekuwa kinibamba wanafikiria ati Trump is getting this victories. It's not. Unajua tariffs waga ukinitariff pia mimi nakutariff hii side ingine. It's a nini itakuwa zile like zero sum. It's a zero sum game, yes. But of course it helps when things are cheaper, things are, unajua mnafanya trade ikuwe simple, kama trade between Kenya na TZ, understand? Hizo countries.
Yes.
So akabaki ameendelea. So hapa akiendelea hapa mbele ndio utachikiana anajitetea na story za It is what I must do for Kenya. Like everything that he's doing is for Kenya. Hii story ya China, that is for Kenya. Story ya RSF na story ya kuuza gold Dubai, that's not for Kenya.
No.
It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. It's in the best interest of Kenya that we get into this market. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, when I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China. Yet we are only exporting maybe 300 or 5%, according to Lee. You know, that trade imbalance is serious. And
So mnachekiaje hii story? Mnafikiria yeah, maybe unajua mimi ndo nimedismiss story za China. Si the reason why US wamejam. Nyi mnaonaje?
Well, I would say ni I would poke holes to hizo vile nilikuwa nimesema tu ni getting in bed with rebel groups, but I'm also conflicted. I don't know if it's going to be easy for the state. Si kuna maofisi zingine zinafaa kuja hapa, and then maybe the role of the US embassy in this region, because wataangalia if kama wana try ku punish Kenya, wataangalia pia safety.
Yes. Yeah, 'cause the youth from Somalia.
Cause pia Kenya Yes, cause wanaona wakimove nini zao hii area yetu, waipeleke area ingine, sasa wamefungulia na sasa itakuwa more watu wao watakuwa more secure hii area.
Yeah.
So na tena offices za UN zinafaa kuja, major offices za UN zinafaa kurelocate to Nairobi.
Yeah, from New York to here.
So I think at the end of the day ni this is US threatening.
Oh.
Ni Ruto anatwistiwa arms.
But won't do shit.
Najua like ni aje, face west, face west kidogo, umeangalia hii side sana, face west, face west, yeah.
Twist your nipples.
Sio, yes.
Okay, you get. Because it's a threat. Mkono unajua utapiga nduru. Nipples unajua ni disrespect.
Ina depend.
Mi naona hivyo.
Ah.
Yeah?
Kenya, they wish Kenya ingekuwa na that leverage, like na hiyo ndio inapatianga Ruto, naona hiyo kichwa ngumu, like he can do what he wants in Africa, because
Yeah.
Yeah.
anajua Uncle Sam pale hii side amemhold by the nuts because of the nini security yenye iko Kenya. So you know you can't move your embassies to South Sudan.
Okay.
Yeah, you can't.
Huwezi peleka hii area ingine ya Museveni unless uipeleke down south sana, and I don't see that happening.
Yeah.
Okay. You get?
Ah, mi naona tu ni hiyo story ya nini hiyo RSF, you guy. Hii raia yetu ilichoma mbaya sana na ni kama
Wana trade in gold.
Yeah.
wanajaribu, hawataki juu Ruto anasimama tena, anachaguliwa, anataka kuchaguliwa tena rais. Ni kama US haitaki kuonekana wako side moja na yeye, because wajui raia ni raia ya kuchoma. So I think Amero anaoga tu mkono, you guy. I think hata raundi
Hiyo ni zile zenye, hizo ni talk za bar.
you guy, I think Amero anaoga mkono jo.
Hiyo ni talk ya bar.
I don't
You guy wana
Ati wataki kunini?
think so.
Hizi raia zijali juu ya democracy Kenya. I don't think they care that Ruto is unpopular. I don't think they'll care even if Ruto rigs.
Yeah.
As long as hizo interests Ian amesema ziko protected, ile as long as embassy iko safe, as long as tunasaidia ku reduce terrorism ya kutoka from the youth.
Embassy. Yeah.
Aja the youth jo, Al-Shabaab jo.
The youth for youth.
As long as tumeweza kuhandle hiyo, hawajali jo whatever is happening hapa.
Yeah.
Yeah.
Anyone ule ataingia na play nini nao ana shida. Yeah, unacheka.
Yeah, that's why I agree. As I said, back to what I always stand for. America is always business. America doesn't care about anything else. So akiona wafaidiki, so sasa wanaenda head on head na China 'cause ya hizi tariffs. 'Cause President wa China naye anasema ukiongeza pia mi naongeza. Trump, you're now bigger than me. You know what I mean? So Trump anakasirika hapo. So that's why maybe I think anakuwa hivyo towards Ruto. But there's so much we'll see though. Because Trump ni mtu wa kulala asubuhi ameamka ametweet. He likes to tweet. Anakuanga Twitter sana. So we'll see from there. But other than that, I think hatatetemesha sana. Yeah.
Yeah.
He's really not.
Yes, because I think hiyo nini ilikuwa wapi?
Yeah.
Ilikuwa like I wanted to look at the whole document because it was a long document ile imebonga juu ya a few of the things zile inafanya hii relationship lazima ibaki imeangaliwa, because relationship yetu na China, you can't complain. Like bila China tungekuwa na hizi roads tuko nazo. Unajua China imetufanyia like so many advantages that you can't nini.
Nalipa mdogo mdogo.
Yes.
Yeah.
Hata gari, hizi gari mko nazo hizi nyingi ni kutoka China.
Yeah, nini.
Mdogo mdogo siku hizi nduthi ni za electric, you guy.
Yes.
Yeah.
Nduthi zote ni za electric. Raya zinasema hatuna stima, but hiyo ni topic for another day.
Yeah.
Tutapanda nduthi.
So vitu zitakuwa reviewed ni the assessment of the relationship of Kenya with the United States in countering violent extremism and achieving and maintaining peace and security in sub-Saharan Africa.
Yes.
And I think this is the point ulikuwa nasema tumwashikiliana nuts.
Yes.
Like the amount of nini wamedu hapa. So I think now on their side wanasema hizi maplane au tupatia za 1962 ataacha kutupatia. So jua tupatiaga hizo za free. Unapataga plane kwa hizi ni ile Rambo aliact nayo pale. Au tupatia vitu za kipumbavu,
Black, Black Hawk.
Yeah.
hawatupatiagi vitu zao.
Yeah.
Like ukicheki the sort of stuff suonaga hata kwa movies, eh?
Yeah.
But hata apart from movies, akumka bro, so jua kule bro aliworkigi kwa, yes, army base ya States.
Army base. Eh?
Kwaniambiaga vitu alikuwa anaona mafala akidu. Huyo Raeli onaga hivi kujaga jo kaniambia jo buda jo hatukuagi sovereign.
And that's like 10 years ago, eh?
Yeah, akaniambia hatukuagi sovereign, wametuachia.
Yeah.
But hizi raya zikiamua jo. Kwa sema jo unachikigie pale, wewe ushaonaga anytime mtukufu rais, watu wanaenda na helicopter, ushaonaga hizo raya zikihang. So kwa nimeti hizo raya ni nina gun mpaka unashindwa ni kama zina defy gravity jo. Like zikikuja hapa masoja yetu atakuwa amazed.
Yeah, watastuka.
Unakumbuka vile wase wetu nini wanaitwa Nigeria walikuwa na fly wanaingia kwa building.
Wa Nigeria. Wale paratroopers.
Ati yes,
You guy.
Nini?
also do vitu crazy military.
Yes.
Hiyo pia mimi naweka bunduki chini. Ati ni yangu helicopter, you guy.
Yeah.
Au unaweka chini.
Ayo, acha Murkomen. Murkomen. Nacha haina acha.
Yeah.
Wacha niuliwe na protester.
Yeah, wanakuwaga like crazy.
Hey, you guys, oh, eh?
Wamsa kwa niambia like military zile vitu walikuwa wanaona kwa hiyo base, like even the things they used to do, walikuwa wanaona hizo helicopters zinadu vitu zile.
Eh?
Unachiki vile nani alidedi, anaitwa ubuda yetu anaitwa nani? Ogola.
Yeah.
Asonga na banga sijui ni planes sijui ya when. Hizo hasa za saizi za military especially. Kuznakuwaga mpaka kuna zile ziko invisible to radar ama nini. Zile ni stealth.
Yeah.
Kazi zile ziliendea nani?
Zile about
Abbottabad. Osama bin
Back to bed.
about.
Laden.
Yeah.
Zilikuwa zina make very little noise jo.
No, even
Very little.
Yeah.
live hata ukitoa tu the you know the mission to actually go and get him, like the surveillance yenye walikuwaga nayo in 2011, they used to use drones.
Yeah.
As in raia unaona tu akiendea nopo nini pale base shope, anarudi kejani, and then they're trailing him, and then nini, the drones were undetectable
Yes.
Yeah.
for that long, and that is 2011.
Saa hizi.
Imagine a sai.
Sai, that's how many years later? 14.
Yeah, 14.
Yeah.
Na bado wanatupatia hizi plane msee.
Like
So I think one thing watajam na China ni if China was to give us planes, China would give us very modern planes.
Yes.
China itatupatia vitu, but States au tutituka third world jo. So watatupatia vitu zingine zile
Yeah, definitely.
Yeah.
uko pale uko.
Ile kitu watatupatia tu ni intelligence. Ni aje ati msi yako nchi yenu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, na hizi mzee zenye wanatupatiaga, mbona hizi raya zetu hazitumiagi?
Sasa
Hatujawahi ona hizi akina Samuel akitumia hizo mzee, wanatumia tu mbichi mbichi.
Zizi mbichi unafikiri ni mbichi ni mzee. Unafikiri sio kwambia zile technology ya war ile States iko nayo ni ages ahead. The only countries zinaweza challenge States.
Hizi military kama hii yenye akina Murkomen ametumia, military chopper.
Sino kwambia hizo ni za kitambo hizo. Hizo ukiambia Trump atakuwa z.
Zile za Rambo hivi.
Ukiambia Trump aingie kwa union,
Hata kuna mse alituambia sijui kuna ma Air Force ni za
atakuwa z.
Juu nimeona juzi.
kitambo sana, but they are maintained.
Yeah.
Si ndio?
Ziko maintained but ni vitu za 70s, 80s. Si vitu za States za saa hizi. Like I say, if they want to support us wanafaa kutupatia pia not their best ama nini, but at least tupatie kitu iko 10 years old.
Za kitambo.
Si unapatia plane ya
Watupatie tu
Yeah.
1983.
Black Hawk ya nini? Black Hawk ya hiyo nini, Abbottabad.
Yeah. Hizo za invisible.
Oh.
Ni
Ah.
Invisible.
undetectable hizo hizo sasa.
Jua ujichocha
Hizo ndio
Hapo zina
you guy.
nataka.
fly low. Waga zina fly low. Unasikia ile riot ilikuwa ilipatikana ikinyonga.
Ah,
Haikuwa inajua nini anakuja. US wanakaa.
Ah, you guy alikuwa amekashikilia tu hapa you guy.
hakusikia.
Hako anajua je Osama.
You guy.
Hakujua.
Yeah.
Osama alikuwa anacheza na Deki.
Hakuna sound.
Ai,
Alikuwa angalia Tu Mia Khalifa.
Yeah. Alishtukia tu mlango pap.
Oh my God.
Ndio akashindwa kunaendaje. But
Na sasa mbona tupewe na tuko na do ama si tuende tu.
Guy tuna do. You guy waga tumesota like ukiangalia
You guys, si tunaweza toa do ya kubuy helicopter kaa kinde. Hatuwezi kosa hizo, you guys.
You guys skiza budget yetu tunakuwaga na sijui budget ya sijui how much. Apple as a company ni richer than Kenya. Like Apple, of course Apple ni richer than very many countries. I think Apple ni richer than the whole of Africa combined.
Guy unajua ukisema hivyo.
Hii uchukue South Africa, cheki, uchukue South Africa as a country. Uchukue, of course tuko rich na minerals hizi ziko Congo, but si ni wajinga, si tunapatiana at throwaway prices tukipigana, si ndio? So Apple as a company ni richer kushinda Africa. Nacheki on paper. Of course if Congo was to behave, we are richer than everyone else. Unajua?
Yeah. Yeah.
But Congo ziliamua ni mafala. Kwa sasa sema wazungu wanafanya mnapigana, si mwache kupigana. At some point kweni kawa Waarabu.
Yes.
Waarabu waliangalia ni Dubai, hizo akina Qatar nini. Walipata wealth wakaacha war.
Wakaacha.
Unajua, UAE kalikuwa kamenukaga ile time walikuwa wamesota.
Kalikuwa kamechacha jo. Hiyo poverty ni mbaya jo.
Hizo raia zina as soon as ziliambiwa ziko na oil, zilienda tu tukaambia ni aje buda, wewe utakuwa na yako,
It is.
Yeah.
yako, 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 au ma Emiratis, mimi nitakuwa na yangu.
They started digging each other.
Yes.
Yeah.
Na akakuwa mabeste. Na akakuwa mabeste.
You guy lakini Africa tunakama hapo.
Akatulia.
Tunafika hapo very soon, you guy. Hata kama ni miaka kama mbao ama salasa.
Zi, you guys, as long as Congo, by the time I think tunafika hapo Congo itakuwa imemaliza resources zote. Walami watakuwa wamechukua zote. Congo peke yake leo ikiamua kuchange Africa inatuchange. Wakiamua tu kutulia, Congo ina turn into a first world in like 5 years because they have the money.
Yeah.
Wako na pesa mob kushinda hizi country zote.
Europe.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa hiyo ndo waanze sasa kutuloan. Alafu tukue na Africa, tukue na one currency. Hiyo tu currency ya Congo hata imeandikwa Lingala, tunashake tu rasa tukichukua. Ai, because itakuwa strong kabisa.
Mkichukua the whole
But hata iangalia ama fala, everyone is trying to drive a Range Rover kwa potholes. Aziangaliagi the bigger picture.
hizo gari zenyu huku mnapenda gari Kenya.
Kuna times ukaga mafala sana.
Hey.
Tunakaga mamwere you guy, lakini sasa juu unajua sasa kila mtu anataka kuiba, kila mtu anataka kuwa millionaire.
Sana.
Wacha niweke hivyo you guy.
Yeah.
Yeah.
Unapata raia inaingia parliament jo, I think mpaka hapo waga wanazozana because unaambia huyu bwana Thiong'o unajua ako na ranch ngapi? Endelea kutetea wananchi you guy. Kesho yake unakaa umetokea kwa Citizen TV. You know citizens have to understand that we are working.
Yeah.
Sasa hiyo mnaiba do.
Yeah.
Unaambiwanga ni njaa inakusumbua. Unaambiwa ukiambiwa ni njaa, you start esteem inakutoka cause inakaa ni kama huja afford kukula kama watu wengine.
Namba ni aina.
So ukiambiwa ati huyu mbunge ameingia hapa ni njaa inamsumbua, unajua utanyamaza tu
Ah, ni njaa.
Yeah.
Nyamaza. Si ulisikia tu ile aliita nani maskini?
kiasi, uko like
Aliita Omtata na Omtata ni senator.
nani?
Si alimuita maskini?
Yeah.
Hata ile anaongeanga tu.
Sema yeye hawezi ongozwa na maskini. Nani? Guy alibonga mbaya.
Kai.
Kumbuka hiyo speech ya tu ile guy.
Oh.
Alibongaga mbaya sana.
Wow.
So maskini anasema nini mbaya? Sasa mimi nikiangalia Omtata ni senator ako na mshahara anaitwa maskini you guy.
Na huyo msesi, I think ilikuwa ni jana, alisema iko worth between 100 to 200 million.
Who?
Omtata jo.
Ah. Lakini sasa unajua kwa watu hiyo.
Omtata paycheck yake ni matata mpaka inafanya vile hizi raya usemaga, naweza taka kuona hizi raya usemaga ati au ni watu wa NGO na wanalipwa na wazungu. Naweza taka kujua kile zinasema 'cause 200 M is a lot of money, man.
Yes.
It's a lot of money.
Omtata niliona keja yake you guy. Ujaona keja yake?
Zi.
Hey, you guy.
Anaishi vizuri.
Ni raia tu ipendi kujichocha. Haipendi kujichocha. Alafu inakaa raia inajua kusave.
Okay.
Okay.
'Cause sasa kulikuwa na hii headline ya Taifa Leo, ngome za ufisadi. Walikuwa wamerate the most corrupt places. So wacha tuanze na ikikame to counties, the most corrupt county ni Uasin Gishu. Alafu najua imefuatwa na nini jo? Imefuatwa na Baringo jo. Yaani Moi is proud.
Baba Moi.
Ikitoka hapo inaenda Embu.
Okay.
Kutoka Embu jo inaenda ile area ya Wanga jo, Homa Bay. Homa Bay mnakumbuka nishaibongaga juu ya Homa Bay.
Homa Bay. Yeah.
Zilispendigi, was it 290 million on sugar na
On salt.
Wow.
salt na nini.
Ya ofisi.
Yeah, kwa ule gavana mwingine before huyu wa saizi.
Ah. Wow.
Na huyu wa saizi pia anachoma.
Ule alikuwa aitwa Rasanga ama alikuwa aitwaje?
Ulicheki? Zi, Rasanga ni wa Siaya.
Oh.
Alikuwa kabuda fulani hapo, sikumbuki alikuwa anaitwa nani. Alafu saizi unacheki wameka kuna Gladys Wanga Street or some bullshit. Tunakuwaga wajinga jo. Alafu sasa after hapo ni Bomet jo. So hizo area jo, Uasin Gishu, Baringo, Bomet.
Ni stronghold tu za president.
Hizo zote ni zake.
Hata nimeshindwa juu nimesikia Uasin Gishu,
Hata nilikosa haya.
Yeah.
lakini Uasin Gishu haijanishtua sana sababu si ndio Mandago?
Baringo.
Si alinyorosha raia za Finland, eh?
Sindio? Yeah.
Yaani ni corruption na bado ana Mandago you guy.
Yeah.
Yaani you guy kwani hawatoshekagi?
Eh?
Yaani aliwanyang'anya do ya kwenda Finland na bado ndio Uasin Gishu ndio na
That ndio corrupt.
Yeah. Kuna mse alikuwaga na hii analogy, boys tu wa mtaa aliniambia, if kama area zenu zinakuanga pro government, hapo ndio ufisadi inakuanga, na by the end of those 10 years unajua tu mnakuanga mkiklapia mtu wenu, oh, president wetu, hey, government ni yetu, but there's nothing that is happening because you always keep defending mtu wetu, hiyo mtu wetu syndrome.
Yes.
Ukapata kama saa hii inaweza kushow for the first time village yetu kuna level 3 hospital. Ile time tuko anti government to the core, yeah?
Yes, government.
Kuna baro fulani hapo hivyo mi shinda nikikushow iko kwa nini, hata inakuaga kwa WhatsApp group. It got done. Yeah, so it's no surprise ukiangalia nini hata Lakeside, that's why unaona hata Homa Bay.
Yeah.
Ukiangalia hata maybe statistics za previous governments, Homa Bay haikuwa na more corruption. I'm trying to see.
Yeah.
So upata zile counties zenye, saa hii hata vile unasema the last name betrays. Wale watu wenye saa hii wameachwa na gava ni Wakale, and then I would say Wajaka kiasi because of zile dockets wamepewa.
Yeah.
Yeah. So ilikuwa hiyo. Alafu wizara hii ya wizara si surprising. The most corrupt wizara according to nyinyi ni gani?
Wizara
Wizara mi nikigeza haraka haraka interior.
Lands.
Yeah, umesema?
Lands.
health,
Of course interior.
interior.
Interior mtu wangu.
Makarao wako wapi?
Interior mtu wangu.
Hizo raia zinakuwaga a walking billboard of corruption.
Haya.
Hiyo tu ukivaa tu hivyo tu ni corrupt.
Interior.
Like
Haya.
Oh, Kirauni.
Kenya inakuwaga design, ukipata karao si
Ah.
Yeah.
corrupt, uko like, hey, you exist. Unajua itakuwa ni hivyo, like unakuwa
Yeah.
Haya.
surprised.
Hata hizi mandai you guy. Sasa hizi ndai zao zote ni corruption. Nasikia wanachukua mandai imbo. Hizi Land Cruiser. Sasa unajua wanapatiwa godo ya kubai.
Oh.
Haya you guy.
Oh, Land Cruisers.
Oh.
Land Cruisers.
Hizi Land Cruiser zote piga round.
Hizi zenye watu hurushwa ndani.
Eh, hizi. Unaweza pata nai mzima ziko kama 50 peke yake.
Eh.
Si uongo. Juu kuna police station kuna ndae moja peke yake.
Wow.
Sawa.
Police station hapo mtaa hakuna.
Hakuna hata moja.
Yeah. Karao alikuwa anatuambia simtutete cheki.
Juu Central kuna kuanga, I think Central kuna kaa mbili ama tatu, eh?
Karao alikuwa anasema simtuongelelee yani.
Tukue na gari.
Cause sisi tukitaka nini gari, tukitaka kurespond to crime, hatuenda sub county, which is Kingero. Unajua it's quite ni mbali jo.
King'ero ni mbali. Eh.
Yeah.
Juzi hata usiende
Ati wanataka kurespond to crime. Ama ambwe ni aje, kumekuwa na a lot of insecurity in the area. Anzeni kuchapa patrol. Unajua ni kukata lap jo mguu jo.
Manze hizi
Yeah.
I never.
maeria hata juzi maandamano.
Yeah.
Si watu walikuwa wana complain tear gas ni ya 2014. You guy. Hawajabai zingine. Zimeandikwa you guy.
Yeah.
Oh.
Eh, zingine zilikuwa zina expire 2018 you guy. Watu wanasema sasa hii ni nini?
Wow.
Inafika hapo moshi imeisha nguvu.
Yeah.
As in ukiangalia tu zile vitu ile do makarao upewa na zile vitu wewe ubai.
Yeah.
Sababu hizi maguns you guy. Nasikia ni za First World War. Hizi refu. Si uongo.
Na venye wanatembeanga nazo.
Hizi waga wanatembea nazo.
Hizo
Because unajua huwezi shoot kama unakimbia.
Yeah.
G3 lazima utake position, usimame kwa ukuta kama umesimama, na kama haujasimama ulale chi.
Ubendeni. Jio nini?
So Dingo akaanza kuhepa zo waga
Yeah.
Yeah.
Na hizo ndo waga nazo, hawanaga gun zingine.
So
Okay, zile gun tu za tulipata siku ya I think Onyato.
Oh.
Ndio bado waga wanakula nazo lapo.
Yeah. So umecheki, alafu the next wizara ile mnafikiria ni corrupt ni gani?
Ha.
Cause tumeanza na ya kwanza, usalama wa ndani, interior, makarao.
You guy then
So the next wizara, wild guess.
Wild guess naweza tupa kwa health.
Mi bado lands.
Acha ni stick na health.
Yeah, ni health.
Yeah.
Next ni health, alafu after health ni do treasury, after
Akina Sha.
Treasury.
treasury sasa ndio land.
Okay.
Yeah, alafu mwisho kabisa ni education. Alafu sasa kwa idara ya the most idara ya ile ni corrupt kabisa.
Well, you yes. Idara ni
Si idara ya polisi.
Ni si ndio?
Idara ya polisi hakuna hii.
Yeah.
Okay.
So corruption rate ya idara ya polisi ni 38.2%.
Yeah.
The next closest ni immigration, idara ya uhamiaji, 5.1%.
Makarao zinakuwaga corrupt, yani ziko tu. That's why unachiki zina support gigava, because if we change the system and there's no police corruption,
Yeah.
Yes.
nacheki, the whole country changes, because most corruption waga ni makarao.
Yeah.
So yeah, hizo ndio ziko next. Alafu after nini, uhamiaji, tunaenda kwa afisi ya kitaifa ya usajili. I think hiyo ni registration, inaonyesha
Registration.
Registrar, yeah.
IDs and what. Then makarao narudi tena jo, like apart from the police as an institution, kuna makarao wako na percentage yao wao
IDs. Oh my God.
Special unit.
peke yao. Wajua ni wagani?
Yes, you.
DCI?
Zi which DCI huwezi jua kani corrupt. Kuna karao moja sijuaga.
Traffic.
Yes, hizo raya jo, hizo zimewekwa
Traffic.
Okay, ni traffic ya do.
Wako next next.
3.4%. Hiyo tu ni
Yeah.
Wow.
hizo tu ya the whole
Traffic peke yao, you guys.
Yeah.
country. 3.4% ya corruption ni traffic peke yake,
Traffic peke yake, you guy. Wow.
But kwa nini polisi wako corrupt hivyo Kenya?
because they can get away with it. Najua it's like
Do you think it's that or because of the mnachunga watu na mlipwi do?
Lakini wadosi lakini wanakubali.
How much do they get?
Wadosi wanakubali sababu.
I think pia ni because they protect the executive, eh?
Polisi analipangwa how much?
Yeah.
So since wana protect the executive, the executive can never go after them, because unajua you need them, you need them zile time una tu harass, unatufanya hizi vitu zote.
Yeah.
You need them, and you don't need the small ones, because the small ones are stupid.
But would you rather na polisi, would you rather deal na polisi yako corrupt ama polisi wenye wana fanyanga vitu kama sexual immorality?
You need wale wako juu.
Which one would you deal with? Because kwetu hata si corrupt. Kwetu unasikia polisi head wakubwa wanashikwa 'cause polisi amekuwa aki abuse children. Polisi amepigia msichana 15-year old wakutana na yeye underage. Cops have been doing those things. So I don't, I know,
But naeza angalia the amount of that those cases would be 0.000. Sisi wajua tukibonga juu ya corruption, you're talking about 38.2%. If you're asking me if I'd rather have the Kenyan level of police bullshit ama the American level, I'll choose the American level any day, because the American level might mean racism and might mean that as a black person niko at risk, eh?
the American level is tough.
But at least Kenya sisi wote ni black. So you see, now that threat goes away, because hakuna Second Amendment, so hakuna story ya kuniambia "Put your hands where I can see you." Unajua nonsense yote inaisha, sindio? So I'd rather your states jo. I'd rather any day.
Me, I'd rather ya Kenya.
Hii corruption ya Kenya, this is the reason why we'll never develop as a country, because as long as the executive knows they can get away with anything, nothing will ever change.
Aya, alafu wana
Alafu tunaongea ni kama Kenya hakuna child exploitation. Kuna hiyo mlichekio nini imefanywa na,
Oh yeah, Mai Mahiu. It's so sad.
Expose, yeah.
yeah, ilifanywa na wife wa nani, wife wa
Nanjeri, wife wa Boni.
Yeah,
Boniface Mwangi, yeah.
Ndio, yeah.
Yeah.
that thing is sad.
So we can't, I think vitu kama hizo they're always everywhere. I think the only difference ni hiyo juu ni States. Now it looks like it's a bigger problem than Kenya, but Kenya niko sure it's the same level.
But na nini, and right now would you rather, pose kwenu, would you rather ushikwe na karao corrupt Kenya ama mwenye si corrupt?
Mi mwenye si corrupt, because I'm not breaking any laws, najua. Yeah, I'm not breaking any laws. So I'd rather ule si corrupt, but if I'm breaking laws, I'll choose a corrupt motherfucker every day. So I think right now, because hakuna laws zozote na break, so if I'm on the road driving, I'd rather nishikwe na huo corrupt because it's easier. Naeza patia hii fala 50 bob na nimefanya crime ya 10K na iniachie, unacheki?
Yeah. True. Yeah.
But in a better system. So yeah, I think with personally I'd rather all corrupt because I can handle it.
Yeah, exactly. Yeah.
Haya, huyo corrupt you guy waga wanaokolea sababu pia sisi kama Wakenya tumekuwa, especially kwa barabara,
Yeah.
Yeah.
unaweza taka kufuata sheria but unapata umesimama, you guy, raia zinakupita zikihut na hizo ndio zinavunja sheria. Wewe umesimama sababu ya stima, raia imekupigia because wanapita watu wa nduthi.
Yeah.
So tumewekwa kwa situation lazima tuvunje hizo sheria za barabara.
Yeah.
So afadhali tu mwenye ni corrupt nawambia mimi nilikuwa na haraka, mjengeso yake mbili na hiyo story iishe. Lakini kama tungekuwa tunafuata sheria sisi wote, then I'd rather kushikwa na mwenye si corrupt.
Yeah.
Yeah. Because actually au wasee wote corrupt ndio hufanya watu waingie tao na watoke na ma3.
So you
Yeah.
Ndio maana hata unacheki hii matatu ya nani, mtoi wa Ruto, bado ina operate.
Ah, mood.
That's the
Mlicheki kuna karao moja lakini alitry kustop one of those mathrees, eh?
yeah.
Nakumbuka kwa hii podcast nilibonga.
Ako wera kweli?
I don't know kama nilikuwa na nyinyi nikisema there is always akosagi
Huyu hayuko wera. Ah.
I don't think so.
karao moja ule atasema iko nene. Kuna karao alisema iko nene jo.
Na ako wera sahi, hiyo ndio shida.
Hiyo ndio kitu watu walikuwa wanajiuliza juu yake.
Ah, huyo unaweza pata sa.
But alijam, alisema zijo.
Kolokichogio huyo.
Because at some point someone has to stop this nonsense.
Yes.
Najua. Yeah, unaweza cheki.
Oh. Kuna karao aliamua mbaya mbaya.
Yeah.
Eh, huyu ni mbigi you guy. Eh, huyu ni Na hii inakaa ile mbichi kabisa.
Ni ile jam down.
Hiyo ni ile Matrix.
Hii ni mood kweli, ni
Ah,
Matrix.
ya green.
hii si mood.
Hii ni Matrix, eh?
Ni Matrix, yeah.
Ah, hii ni Matrix, hii si mood.
Uko rada.
Ah.
Azijua, mi napenda matatu sana.
You guys unacheki windscreen yake vile inatoshana?
Yeah.
Inakuwa kadogo. Kwanza ukichekia mood. Nikaa macho hii ni miwani.
Ni kama imevuta shada.
So hapa down hauoni. Unaweza gonga dogi.
Oh.
Anything.
Ah.
Yeah, unacheki. So kuna karao moja aliamua iko nene jo.
Mm.
Aliamua kaende kaende jo.
Yeah. Lakini unaona huo ni bosi, eh?
Akabaki amenini.
Huyu ni mbigi you guy.
But still unajua ile risk ana take, 'cause sahau bado he still had to report to akina nani ama fala anaitwa nani, akina Murkomen and the rest.
Huyu ni bigi. Ah, wale
Hata akiulistopisha nini ya mdosi. So the president operates na different laws from the rest of us.
Oh, George ataenda ambie baba and
Yes.
Yeah.
But I feel like NTSA hizo wote za matatu ndio zimefanya watu wakakuwa hivi rowdy.
then baba.
'Cause if from the jump wangekuwa na treat, matatu zimekuwa hapo. Like for me, number 9 ndio zilikuwa za maana Salen ilikuwa huku. And wamekuwa wakiwa stressed since then. So sahi ama jamaa wakipewa hizi gari na wanajua ni za GK, like they call them. Mi hata mi sisimami kwa lights, sitoi tints, 'cause before mmekuwa mkituumiza. Sahi hata uniambie nini, mi nitapita na mtu, which I understand.
Ah. Alafu wana nini? Wanavunja sheria moja ile mbaya, ile ya kujaza watu.
Yeah.
Unajua hiyo kujaza watu waga mbaya, ile Michuki alitoaga. Hizo matri nimeziona tao.
Excess.
You guys, hizi matri za hiyo kijana zimejaa watu wamesimama huko ndani. Sheria zilitolewa na Michuki kitambo sana.
Tunacheki. Alafu tumechomea makarao for nothing jo. Kuna place imeandikwa hapa hongo ni lazima. TSC 100%. Wizara ya Leba na Ulinzi wa Raia 100%. NSSF 100%. Kenya Wildlife, hata kuona wanyama 100%.
That's crazy.
Hazina ya kitaifa 100%. Hapo hongo ni
Sa
Hiyo
lazima.
corruption ya nini iko
corruption.
Ni ya
aje? Ya
Yeah, hata
mass.
wanyama.
ukienda place,
Corruption ya wanyama iko wapi jo?
Huh?
Eh.
Corruption.
Utaka kuingia huko.
yeah, unataka kuona lion tu naambia tu kama vile hata anaweza kutolea, anakutolea gazeti anakuonyesha ni 100%, you know.
Oh. Lakini si ile pesa si ulipa ama sio hiyo?
Cheza kaa wewe.
Hii ya wildlife hiyo mimi sijaelewa.
Wewe ulilipa pa nini?
Because mimi nilitoaga nini?
Niliona ulikuwa Masai Mara.
It depends, 'cause unaweza enda place kama mi niliendanga Uhuru Park na ilikuwa imefungwa.
Mm.
So sale nilifika hapo, huyo jamaa aliniambia kumefungwa, nikamwambia hapana kujafungua, lazima unifungulie. All I did is kumtumia do na akafungua. It was like nothing. Na sasa wanafukuza watu. So in my head I'm like, oh, so hii kitu inaweza work everywhere. Hata kwenda National Park, we had to pay like, 'cause well, no, hapa.
Huyo unasema wapi? Majo? Oh, ingeshindwa jo.
Yeah, hapa.
Yeah.
'Cause tulienda na nilikuwa, it was last year I came with my daughter. And then mi sikuwa na any documents. So the only way I had to get away is like, niwape extra ndio wasinilipishe, which was dumb. Ningelipa tu, but nilipie irregular Kenyan instead of kulipa ya foreigner. So nilihave kuongeza like 200 bob ndio waniachishe na fee za huku. So I think that's how wanajaribu kusema hiyo kuongana hapo.
Na kuongana wameanza kunini hapo Arboretum siku hizi naona wamekuwa serious mbaya sana.
Yeah.
Ilikuwa chwani naona ni kama ni 80 you guy.
Anachukua mpaka coins, eh?
Okay. Ah.
Ajua hata ndo anajua corruption imeshika 'cause
Lakini
Yes.
coins kakinuka.
hakuna kulipa cash.
Ni e-citizen.
'Cause hata nini pale
Hapo hakunaga cash you guy.
E-citizen.
Hapo zinaenda straight to Samoei.
Yes.
You guy, nimewapatia maitem.
E-citizen.
Juu mpenda kwenda hizo area za Arboretum.
Okay.
Nisikize mapasta, unajua kuna watu waenda kuomba huko. Kwa mamiti huko, so hapo kwa hiyo ni, lakini hiyo ni forestry, hiyo si wildlife.
So yeah, KWS. But corruption ni corruption jo. I don't know. Hii country kuna saa zingine itakushtua sana. Yeah. But yeah, tukitoka hapo tukienda kumalizia, acha tuangalie hii story. Kulikuwa na hii statement ya nani, sijui kama mliona statement ya Moses Kuria alikuwa anasema, "I can now speak freely because I resigned from government.
Oh,
Mm.
This country is headed in a worrying direction and we must pray.
alitoka.
God may be angry and may unleash his wrath on powerful people, which is why I stepped aside."
Mm.
So hii raya mlionaje? 'Cause mi unajuaga mi nikionaga hii raya nakuaga tu hata unajua Rapcha, sijambia Rapcha jo, unajua nimekuwa nikicriticize Gachagua. So kuna raya iliniambia, "Wewe unajua hata ukikaa chini na Ian na Rapcha, wewe hupendi watu wa mlima." So since sipendi watu wa mlima, wacha niwaachie hii. Hii mnachekiaje hii statement?
Watu wa mlima, watu wa mlima.
Mnaionaje hii ya
It's wrong.
Mm.
Yeah.
Mi kwanza mi sipendi vitu kama hizo. You were in the government, kwa nini uko unaambia watu hivyo before? Sahii umetoka ndio unasema. To me that's a Judas Iscariot.
Mm.
Simple. Because hata Gachagua, that's what he's doing right now. Akiingia na huko na Ruto, he was okay.
Yeah.
But sahii anatoka ndio anasema hizi vitu zote. So just because tumekuwa in a relationship, that's what I think about it. Tumekuwa in a relationship, tukikosana wewe unaenda kutangaza story huko. Mbona kutangaza tukiwa pamoja?
Mm.
Yeah.
So to me that's just, it's fake. So hata yeye kiti atasimamia in the future, si mtu unaweza chagua.
Mm.
Okay, natoka hapo, hata suruali yake kuna skid marks.
I know.
Yeah, unatoka na hizo, unatoboa siri. So hao ile, lakini watu wa mlima kabisa, especially iya ndio mtu wa mlima kabisa.
Mlima.
Wacha tuanze na we, ni babi kiasi, so.
Hiyo guy, mimi unajua mi wanga hata watu wa mlima ndio waga wananiambia huyu unajua si wajibani, anajifanyaga ajui Kikuyu, ni bontao.
Mm.
So nikisikia Moses Kuria ameongea, muju ana target Gachagua. Akili ya Moses Kuria haijaitoka kwa Gachagua.
But this time I think ana target Ruto for once, because amesema the wrath of God, people
You guy, I think ni Gachagua.
Mm.
need to pray, the country is headed in the wrong direction.
Si amesema hiyo worrying hiyo.
Gachagua iko kwa driving seat, but Gachagua is not on the driving seat.
Hiyo worrying hiyo. Lakini sasa unajua anajaribu kusema ati Wasapere ndio watapigwa. Yeye kulingana naye.
Yeah.
Yeye
Mm.
Okay.
kulingana naye sababu nimeona tweets zake mpaka ile time nyingine alikuwa ana fiatu akasema ati I'm going to kill you. So unakumbuka hiyo? Hiyo alisema ati if you play with my people any more time I will kill you. So amekuwa akiataki kitu Gachagua. As in Moses Kuria mimi vile namjua, kitu yoyote yenye anasema
Okay.
Mm.
hata ajaribu kuficha ni kaa Ruto, but iko directed to Gachagua.
Yeah.
Mm.
Ian, kama mtu wa mlima.
No, he's still trying to salvage his political career. Because ile time aliingia in bed with Sugoi man. Not dead.
Yeah.
You guys, everyone, I thought he thought ni ile time za Uhuru ama nani, like kutoke ni shit, alafu ajialign na any political nini, any political party yenye maybe yenye iko famous, either kichapa gava ama being in opposition. So that ship has sailed. He's trying to use the God card.
Yes.
Nacheki.
We need to pray.
Yeah, we need to pray. Nionyeshane maybe this is, we are not dealing with the president, we're dealing with the devil. So it's unfortunate sahi watu washa move from there. And sahi, I don't know what is misleading him, because alikuwa anasema foreskin ndio yu mislead watu.
Yeah.
I don't know what is misleading him right now.
Yeah.
So ni mse, na kuna wale watu wananga shame. Yeye Sudi nani, they'll say anything. They'll say anything so long as they come out looking viable to msemo yote ameshika voters card. So it's going to backfire for him vibaya sana sana. Ako kwa ile mlima yenye unajua ule mse alimsave ni Ruto, cause alikuwa amedunda vibaya sana kwa gubernatorial seat.
Yeah.
Ile kitu alibaki, ile kitu alifanya, ile smart move alikuwa nayo, he had a party. Yeah, hivyo tu. So sikumbuki hata.
Yake iko inaitwa?
Ilikuwa, nakumbuka tu ilikuwa white na blue.
Yeah, 'cause Waititu alikuwa na farmers party.
If I
You guy kwa Wasapere chezea hapo because ya Kiunjuri ni Tea Party, Farmers Party, unaweza pata kuna Ndoma, kitu kama hiyo, Arrowroot Party.
Hii ni ya kulima mwananchi.
Zinachezeanga tu hapo kwa chakula. Haziendagi mbali. Alafu wote wanakuwaga nazo. Haya, si uongo.
Yes.
Hata juzi nilisikia, si kama ni akina Sabina Chege walikuwa wanabishania Jubilee ama nani. Akasema kwanza chama sio kitu gumu. Haya haya. Unataka tusubuane? So Wasapere wanakuwaga ever ready.
Ready.
Yeah. Kuanzisha yako.
Juu kama Kiunjuri si waga amechaguliwa na yake. I think ni Kiunjuri na Kabogo. Kabogo pia ako na yake, iko hiyo yadi yake peke yake.
Ya chakula.
Kabogo inaitwa CC what? Because mi vile najua na mabigi wa Sapere, Moses Kuria ako na yake, Gachagua alianza yake, Kabogo ako na yake, Kiunjuri ako na yake. As in kila mtu. Nani ule Meru anaitwaje? Munya ako na chama yake.
Munya.
So kwa Wasapere nakuanga ni hawasumbuanagi sana story ya chama.
Yeah.
So ukinifukuza naanza and then tuna negotiate.
Oh, ila iko ni chama cha kazi.
O chama cha kazi Moses.
Oh, chama cha kazi.
Chama cha
Si ni white na blue hapo.
Iko CCK, yeah.
O CCK.
CCK, yeah.
Chama cha kazi.
Yes.
Na alikuja yeye sasa ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufutwa kazi. Hiyo sasa ndio.
Yeah, so ira nasema the country is headed in the wrong direction. Alafu hizi vitu mufind zikiwa hypocritical sana, like hiyo jinga.
Yes.
Alafu kwanza sawa, if the country is headed in the wrong direction, at least give me a solution. Don't tell me we need to pray.
Yes.
Why the hell are we praying? Najua, because if all it's going to take it's prayer for that to change, then it's not headed in the wrong direction, because as soon as we pray, si kila kitu itaharibika.
Kila kitu itakuwa sawa.
Itarudi.
Yeah.
Hiyo ni kitu ya haraka haraka, ng'ang'a tunamshtua.
Yeah. Alafu hapa nini, so at least hiyo umecheki watu wa mlima, mwana msema kuwa ni watu wa mlima wamesema.
Sisi ni mimi ni waambie ni ule ndio muhimu. Ule ndio
So tukimalizia kabisa ni mlicheki Mudavadi. Mudavadi alisema it's very difficult on African soil to defeat a president who's looking for his second term. Huu ni after ambie ule Fatuma Gedi that hataki kusikia stori za rigging. Hii ni still after umse wa Kamkatet, ama hiyo itwa Kamkakatet, Kamket,
Kamket.
Kamket. Yeah.
au mse kutuambia watarig, na ulicheki Sudi ikiwa nyuma yake akisema yes, watafanya hivyo.
Yes.
So mse anatry kutuambia nini? 'Cause I don't think, 'cause nini, tukiangalia Botswana one term, sindio?
Yeah.
Zambia
Yeah.
One term.
walitandika one term. So it's possible kutandika one term. It's not something.
Senegal kuna raia ili have to step down to the people's choice.
Yes.
Yes, so
Liberia.
I think ni kweli si Afrika pekee.
Yeah, pia nani alichapaga one term Liberia?
Liberia, Opong where?
Eh.
Opong where aliambiwa peleka hiyo
Aliwaambia where you at?
alijaribu kusema I have a Ballon d'Or. Ambiwa sisi tumeanzia.
Abwende.
Yeah.
As in Africa watu wamepiga one term wengi, acheze chini.
Yes. For some wanaichukua as blessing in disguise, because if we take it, unajua hapo ni kumoka, because the same way ndiye alisema hatuwezi tokea kwa streets, we are digital anchors. The next minute, Joe, next minute you couldn't even, like make a huge stride without stepping on a protester.
On someone.
Yes. The same way I encourage this, hata waendelee wakisema hivyo, unajua it's very hard to, it's very hard to, mi nataka wabonge hivyo all the way to 2027, because now every voter mwenye atakuwa anatokea anajua I'm going to do the hardest job ever, but let's make history.
Yes.
So yeah.
Okay. Hard.
I think it depends for me because I've seen this in America where Trump alikuwa before and then he tried to go back in. Walisema kulikuwa some rigging happened. We don't know if it's true or not. But akina Joe Biden wakashinda.
It didn't happen. America hawezi rig.
But look at what Trump did again. Amerudi. Na sahi amerudi na ubaya. The Trump was there before was so nice. Trump alipatia watu pesa ya stimulus, ile COVID ili happen, aliwacha watu wa work from home, watu walipenda Trump and stuff like that. But now this second term that he's had,
Yeah, because it's final term.
he's really bad.
Yeah.
So I feel like kama president anataka kurudi na ajamaliza time yake, he will go back. And for Ruto, the way I'm seeing 2027, Ruto atoki hapo. And I'm so fearful for Kenya because there's gonna be a lot of like loss.
Kwa nini?
That's the thing that I'm so scared about. Because Gachagua and their team, because I mean that team in Boston where we are helping the whole thing, but hatuchezi kwa ground. That's the thing we're not doing. We're not hatuchezi kwa ground. What Trump did, and I wish Gachagua's team would take that. Alienda kwa ushago. Watu wadhaniangi state kuna ushago.
Gachagua has it locked. Like Mount Kenya, he has it locked.
But he only has one place.
Selling him outside Mount Kenya is impossible. So that's out of the picture.
But ako only Mount Kenya.
So Mount Kenya iko na locked. Yeah.
Trump alienda mpaka places kama Massachusetts kwenye aliweza kuchange watu. And Massachusetts, where I come from, most of our states like New England, Massachusetts, New York, we are blue states. But kuna places ulikuwa una drive unaona signs za Trump.
Yeah.
Na ni place huko ushago watu because I've gone places like that. Nilikuwa najiuliza, ah, watu wako na ng'ombe aje huku? But signs wameweka ni za Trump. So can you imagine how watu walitokea wakavotia Trump? So that's why I think like that's why I'm feeling like Gachagua Ako tu hapa tu juu juu, anataka nini? And then,
I think Mlima hapo nitamtetea. You see, Gachagua is looking at it from a tribal point of view. He has Mlima locked.
which shouldn't be.
So since he has Mlima locked, now selling him as a national leader is out of the question. So I think for him, I keep saying he's a kingmaker, and I think deep down he knows that. I don't think he's stupid. Anajua yeye ni kingmaker. So hii Mlima ataishift side gani? That's the question. Who will he give it to? Will he give it to Matiang'i? Will he give it to Kalonzo? Or will he give it to... I think those two.
Lakini asicheze Mount Kenya pekee, because as I said, nilienda Masai Mara recently, right? And Masai huko wamekasirika sana na venye Ruto ameenda amebuild hiyo hoteli huko. So that's why I'm saying kama anaweza tafuta watu kwa grao uende huko waongelesha hawa watu, votes can come differently. But kama ataenda na Ruto aende, si Ruto alikuwa huko 3 days and the Masais walikuwa, "Oh, alikuja na akatupatia pesa." But deep down when they are talking to you, they are so mad because ameka hiyo hoteli like inside the Masai Mara. So hizi biashara zingine, what next? You know what I mean? So for me, I feel like if they really want to win this, they need to have people see. Don't just focus on Central, Murima huko watu. No, go outside. Enda huko ushago kichakani, go in there. Gen Z, make sure wako registered. Si tunaenda kwa barabara na hata sina ID, sina nini.
Yes.
Make sure these people are registered. They know what to do. They know what they're talking about, what they're standing for.
Yes.
That's how you can win this election. Other than that, tough.
Okay. You? You got?
Ah, mi naona tu Mudavadi, mi ukiniuliza you guy naona tu wameingiza baridi because ikifika mahali penye mtu anasema tu huwezi piga huyu, huwezi piga huyu, huwezi piga huyu, then tayari ashaona anaweza pigwa, so anaingiza baridi ndio at least msipigane. So I think hawataki watu watokee because watu wataona kutoa Ruto ni ngumu, haina haja tuchaguane. Unajua kuna wananchi waga wanaamini hizo vitu, wana sasa iko haja gani niende nikavote na huyu mtu kumtoa hapa ni ngumu, kura yangu itasaidia na nini? So hiyo ndio kadi wanajaribu kucheza, wa make too sure because Ruto akimake sure hakuna watu wametokea kupiga kura, you guy anairig clean because wale watu wajatokea kupiga kura kuna vile tu ni ngumu mconvince atokee kwa rodi.
Yes. Yeah.
Ukimwambia ilirigiwa anajua hakuvote, so unajua hakuwa na haja na hiyo nini, but wase wakitokea then hakuna option, Ruto anaenda home. So nimeona nani akisema hivyo, Mudavadi akisema hivyo, nimeona watu kama watatu wanne wakisema ati unajua kutoa rais, sitting president ni ngumu, but I think vile hata vile nilisikia hiyo speech ya Mudavadi alikuwa anaiongea ni kama msee ameanza kugive up na Wakenya wanaweza watoa.
Because 20 years later, technology may change. I remember like 2007, mi mwenyewe sikuwa na home internet, sindio? By 2008, I think nilikuwa one of the first people to get home internet. I think it was 2008. Saizi everyone has home internet.
Yeah.
For you to lie to yourself that utacompare how hard it was kutoa Kibaki kutoa Ruto ni kucheza. Why? Because of Maina Kiai, where does the nini election huisha wapi? At the polling station.
Yes.
That's why umecheki ya akisema hivyo, angalia ni statement ya msee yuko IEBC kila ametoa, 'cause huyu msee anataka wacheze game yao. So msee anaitwa IEBC CEO Hussein Marjan calls for shared broadcast signal in 2027, says independent media tallying could cause public confusion. Which fucking public confusion? Me as long as nimeweka hii polling station, we kama hujaiweka hakuna confusion.
Yeah. Hakuna.
Now, if you're not reporting cooked figures.
And then kila mtu ako interested na polling station yenyewe.
Yeah.
Yeah.
Kila mtu unajua sahii si nilikuwa nasema juzi you guy. Sahii ma podcaster for example kama wewe najua of course utakuwa na content kuhusu mahali penye utaenda kuvotia. Mimi nitakuwa na content kuhusu mahali penye nitaenda kuvotia. Yeye anakuwa na tenje of course atachukua.
Yes.
So mimi mahali penye naenda kuvotia Kiboro Primary School, hapo ndio nataka Ruto ashindwe because sina control huko Kisumu.
You. Yes.
Yes.
Yeah.
So sisi wote wa Kenya tukifanya hivyo, then hakuna mahali anaishia, sababu sisi tutakuwa pale.
Yeah.
Kama wewe ni mtu una votingi Mathare Valley, unaweza ukanifollow juu nitakuwa napatia na update. Nasema returning officer ameenda kwa choo amekaa sana na anapiga simu, watu wangu wa Mathare sijui kama mmelala, lakini hapa naona ni kama Ruto anacheza mche. As in nitaweza kuripoti hizo vitu na itakuwa ngumu sana kurig.
Yeah.
Itakuwa ngumu sana kurig. So hivyo wenye wanasema ati hatuwezi ona hizo vitu zote. Mimi sitaki kuona yana huko Kasipul.
Actually,
Mimi nataka nione ya Githare na tuseme sisi
Kwenye
Yes.
yetu hapa hakuna kura imeibi. And then sasa wewe utafollow ya huko and then eventually unajua tutakaa sisi ndio watu tunajua mahesabu, tunajua kwa calculator hizo constituency ni ngapi, 280 ama
ikiwa.
Yes,
So itakuwa ni kitu rahisi sana. Si ati ni kitu inaweza leta confusion vile anajaribu kusema ati hizo screens ni mingi sana hatuwezi. Juu mimi sitaki kufollow hizo nini zote.
Actually, for the past few years, IEBC ndio imecreate confusion. Yeah. Because tunaletwa kwaya, kuna 6 days zenye there was nothing happening.
Kutuletea kwaya.
Imagine they cannot transmit votes. Wanaambiwa still waiting for sijui what ziverifyiwe. Mpaka nani walikuwa na ODM wanaita ma MPs wao wenye they were elected at that time, sijui pia wako na wanatry ku announce baba sijui KICC mpaka wameweka carpet.
Yes.
You don't know what's happening. IEBC, nothing is streaming in, wanashindanga tu pale ballot. Another confusion ni like, for instance, let's take Baba 2007, he's leading and then mnalala, mnaamka, he's not leading.
Yeah.
So we've not tried hii avenue ya nini, an independent. Hatujawai kuwa na an independent ama wenye wana conduct their own tally. Na nani ali explain vizuri sana the fact that, was it Levy alisema the fact that nani, IEBC, do you know why budget yao inakuanga big sana hivi? It's because wakienda hizi masensitization na kuplace adverts kwa nini, kwa these media stations, eh? They wao washika in a way you cannot be, hamwezi fanya kazi yetu, so let us do. So nile washaekea do crazy kwa advertisement mpaka wakishachukua do, they will dance to their tune.
Yes.
Wataambia ni aje, mkisha sign hapa hamwezi patiana results.
Basa hiyo sasa.
Kwa agreement yetu ni sisi ndio tutawa supply na information,
Na
Numbers, yeah.
because
hiyo
Number. Juu last time hii ya juzi.
unapataga reporter kidogo, unapataga reporter kila media station wanasemanga, "We are still waiting, we are still waiting, we are still waiting for, we are still waiting," because pia they don't have the back end of what has happened. How is it so hard, eh? By 6:30 tunakuanga mshajua kiboro nani amevotiwa president.
Yes. In
Yeah.
Nacheki.
fact hata voter wa kwanza, hizi vitu zinakuanga precise design mpaka raia ya kwanza kuvote inakuanga hapo.
Yes,
Mimi ndio nilikuwa mtu wa
Oh, sawa.
yeah, because you confuse the whole nation.
kupiga kura. Yeah.
Like president tulimaliza naye kitambo. Unajua kama tungekuwa tuna dispute ati kuna ma MCAs wajaget nini certificate zao, ni sawa, but ule zile nini zenye zutransmitiwa as it is kwa polling station ni za president, zinaenanga direct, nacheki. So by there's no nini, by midnight hatufai kuwa tunajua vote za president ni ngapi.
Sasa hiyo ndio kitu yenye
Yeah.
So the masters of confusion themselves ni IEBC.
I think hiyo ndio kitu Mwafa alikuwa anatry kusema that sisi wote
Yes.
Yes.
tukifocus na polling station yetu. Si umesema Maina K alisema ni polling station.
Hey, the vote ends at the polling.
So sisi for example, acha nipatie an example na Mathare Polytechnic. Hiyo ni polytechnic inakuanga na wasee niseme 40,000 ama 50,000 voters.
Yes.
So sisi 50,000 voters, wacha hatuwezi tokea sisi wote, tutatokea kitu kama 25 because ya kusafiri nini, ama niseme 35 hivi. So hao wasee 35,000 wakifocus na wale wamepigia Ruto hapo na results ikuwe clear, then hakuna wizi ita happen because hizo ndio results zita. So Kenya mzima kila mtu akidu hivyo, then hakuna confusion inakama hapo hivyo.
Hakuna wizi.
Confusion inakama wapi hapo?
Swali ni simple kabisa. Tuseme kuna polling stations nne. Moja inaitwa Mwaf, inaitwa Rapcha, ingine inaitwa Patwel, ingine inaitwa Ian. Results kwa ground za Ian ni 500 votes for candidate A. Kwako ni 400 votes. Kwako ni like the same candidate ni 200 votes. Kwangu the same candidate maybe ni 600 votes. If that's the figure, alafu KTN ichukue result ya Ian first, NTV ichukue result yako kwanza, alafu K24 wachukue yangu, nini wachukue. Confusion iko wapi? Because mimi nimereport for this polling station, this is the
Yes.
Yeah.
information that I have.
And it's actual.
You have the information for the other. There is no confusion. Ingekuwa wewe K24 imesema kwa Ian kulikuwa na this amount, alafu nini wakasema the same place a different amount, then there is a confusion.
Yeah.
But as long as everyone is reporting something different for different polling stations, there is no confusion.
Yes.
Hakuna shida.
So Israel zinatry kutucheza.
Chenye media houses inafaa kuwa nayo, and ile kitu blunder nilicheki ni there are not enough nini agents wa president. Kama the room I was in, because I was an agent for someone, we didn't sign the results.
za preso, 'cause hakukuwa na a presidential agent at the room.
Oh.
Nacheki? So ikienda ikiwa blank, ikiwa tu na nini ya PO, 'cause PO lazima assign every result. Kama iko tu na ya PO, unaona anything can be, kuna kitu inaweza chezwa sana sana. Hata si Nairobi. Nairobi inakuanga hard kucheza na, 'cause watu
Yes.
Na hii Na hii ni blunder.
wakinini, watu huzifuata to the respective tallying centers.
So niko kwingine.
So I saw a loophole in that. So ile kitu anafaa kuwa, 'cause unajua media ikireceive a document yenye si complete, even if it has the PO signature, yes, it can still be contested. Unajua pia lawyer anaweza try avenue zote za kudiscredit such nini, such material. So but if we make sure that every polling station on this land iko na presidential agent, wapi hapo, hata kama ni mse alikuwa number 6,
Yes.
Yeah.
Yes.
amewitness hizo results, hiyo counting, he was there. So the fact sasa watu wakianza kusupply hiyo zo nini, hizo images, because even a documentation, you are allowed to take photo and send to your nini, your candidate mwenye ulikuwa una representia hapo as evidence, picha. So if it has the stamp and all those signatures, na nini, na media houses are reporting that, unajua there's no way watakuwa discredited, and that's what they don't want.
Yeah.
So watajaribu kusupply nani, inaitwaje, watajaribu kusupply ama kuchannel a lot of money in terms of advertisement.
But
Wata place adverts na nini na nini, alafu ambie ni aje, you cannot announce, sisi ndio tunafaa kuannounce.
sasa unajua shida this time ni unless wazime internet, si tutakuwa.
Announce.
Because me, worst come to
Sisi tuko.
Unajua
us, tutafanya 24 hour podcast hapa,
kuna kitu moja
Yes, mimi
like ikibidi.
kuna kitu moja gava haijaelewa.
nitatoka Mahiaine Primary, nitatoka Mahiaine Primary, nitoke hapo nijue tallying center za constituency ya Kabete ni wapi, sijui kama ni Kenya School of Government ama wapi. You guys, nitakuwa hapo juu if it makes,
Hizo tallying hizo tallying ni za ma MP, sawa? Ya president ni station, polling station, polling station.
yeah, station.
Ya MP wanaweza enda place moja.
Hata hizo za nini, za polling stations kishatoka zinaendaga kwa the constituency headquarters.
Yes.
So kuna hiyo constituency headquarters, but ile namba iko kwa polling station haiwezi chenjiwa at the constituency level.
Oh. Oh.
That's why tunasema vote inaisha kwa
Ah. Kwa polling station.
Me, I will do 24 hours, mi nitakuwa hapo.
polling station.
Kwani kuna sheria hauwezi record?
Ndo anasema you are allowed, you are allowed, yeah.
Because kama unaweza record mtu kwa accident kwa barabara na itumike kama ushahidi, dereva aliumiza mtu, juzi
Yes, unaona.
But it's the elections.
mtu amekuwa recorded, mtu akipigwa, so shida inatokea wapi nikirecord polling station?
Wacha hivyo, agent ako na power ya anaweza piga result, yes, na atume hapo.
Picha. Hizo ndio Itumbi alikuwa anatuma last time.
Anaweza, me I used to send back to the command station. Unacheki, ulikuwa unatuma na unamtumia. Hiyo time akona za primary gani, akona station nini, polling center fulani na nini. By the time 6 inafika, alikuwa anajua kura zake ni ngapi, because agent akona power ya kupiga na kutumia whoever is representing, and that is allowed by the law. If it was not allowed, then singekuwa allowed na simu in that whatever.
Yeah.
Yeah, si tunasema this time sisi ndio evidence.
Yes, no, the fact that we know.
Sisi ndio evidence. So I think the only thing they need to do is watupatie zile vitu, waseme hii kitu, hii polling station iko na hii whatever, ni QR code, eh?
Yeah. Yes.
Na hiyo QR code inaweza ikishakopiwa hivi, na ipigwe, tuseme tumepiga picha na imecertify kila kitu ni hivyo.
Yes.
They can't come up with some other bullshit, najua hivyo. So inakuwa ni kama even if people have to sign on top of that QR code, I don't know what people will do so that they can't fuck with it.
Yeah.
Yeah.
But apart from that, history ya kutuambia sijui mtu amekuwa president what what, hiyo story iliisha. Alafu pia hii nonsense ya kuvote na paper inafaa kuisha. At some point tunafaa kuanza kuvote digital. Hatuwezi kuwa the one country where we never use paper money, but sisi ndio all of a sudden we have to use paper votes.
Yeah.
And these paper votes are, number one, they're very expensive. Number two, easily
Zinapotea.
manipulated. Number three, yes, bulky to transport.
The bulky to transport.
Aya.
Alafu the results take too long bana.
Kupotea.
Yes, nachukua too long. But hey, imekuwa ni episode 500.
Yes.
Tumetry ku keep it 100 on 500.
Yes.
Unachiki tunatry hiyo accent yenyu 100.
Naona inafika, inafika.
Ohana, Alana, Alana.
Wahane.
Yeah, 100 on episode
My boy. Yes.
Hebu mwanze kupractice.
500.
Yeah.
Mkienda pale kupewa visa, at least wanaogopa.
Mi si niko poa lakini.
Ah, uko poa.
Alana, my people from Alana.
Yeah. Hebu sema water.
What?